Alumni from Libya, the Kiswahili students who did their masters in Kiswahili here at the Open University of Tanzania, and they are currently undertaking their PhD in Kiswahili here at the Open University of Tanzania. Kwa hiyo wanajua Kiswahili vizuri sana. Karibuni sana kutoka Libya. Nimeona na wengine kule Salama na Auhida. Nimewaona, simameni kule nyuma. Salama yuko wapi? Ah, sawa. Haya, karibuni sana. Karibuni. Yes? Yes, we have also Mr. Eddie from Central African Republic. Mr. Eddie, karibu sana. Kutoka Central African Republic, our alumni, Master of Arts in Political Science and Public Administration. Karibu sana. Karibu sana. Asante, asante sana. Now, alumni from different parts of our country across Tanzania. Tusimame. Alumni wote kutoka Tanzania ambao tuko hapa. Naam, timu kubwa kabisa. Safi sana. Pia Mheshimiwa Maige. Katibu Karibu sana. Okay, let me also take the opportunity to introduce our Secretary to the Council, Advocate Nelly Moshi. Karibu sana. President of the Student Union, also, Mr. Felix Lugeyam. Karibu sana. Vice President of the Student Union, also, Madam Rehema Sanga. Karibu sana. Ametoka kidogo lakini yupo. Yuko wapi? Yule pale. Safi sana. Makamu wa Rais, karibu sana. We also the opportunity to welcome our sponsors. Benki ya Biashara, kule mlipo tupungieni mikono. Asante sana Benki ya Taifa ya Biashara. Tunapata huduma za kibenki hapa hapa. Unafungua account, masuala ya mikopo na mambo ya hati fungani, ukifika pale unapata huduma. Lakini vile vile hawa ndio wanadhamini ligi kuu ya Tanzania bara. Karibu sana, asante sana Benki yetu ya Taifa ya Biashara. Nimefurahi sana kusikia tuna wawakilishi kutoka South Sudan, representative from South Sudan. Karibu sana kutoka South Sudan. Tulikuwa na mechi hapa juzi kati ya Yanga na timu yetu ya kutoka South Sudan. Mchezo safi, timu nzuri, waendeleza jumuiya ya Afrika ya Mashariki vizuri kabisa. Tuwapigie makofi Sudani Kusini. Asante sana. Okay. Baada utambulisho huo, hebu tujipigie makofi sasa sisi wenyewe ya kutosha. Okay, asante sana. Naomba kwa heshima kubwa sasa tumkaribishe. Kabla sijamkaribisha mzungumzaji, niwaambie tu shughuli hii iko live mubashara kupitia mitandao ya kijamii, lakini kupitia Zoom. Kwa hiyo unaweza kuona hapa watu kama wachache, lakini kuna maelfu ya watu huko wanafuatilia shughuli hii yetu ya leo. Katika ulimwengu wa kidijitali, watu hupenda kufuatilia matukio kama haya wakiwa huko huko walipo. Na sisi kama Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, hiyo ndio azma yetu, kuwafikia watu vijijini, mijini, kule walipo. Kipigieni makofi Chuo Kikuu Huria. Asante sana. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais wetu wa Jumuiya ya Wahitimu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, ndugu yetu Mheshimiwa Mbunge Almasi Maige, karibu sana uweze kutupatia hotuba ya ufunguzi. Karibu sana.
Karibu sana. Kwa hiyo na alafu yeye atapita wapi? Atapata nafasi?
Siku nzuri sana. Mgeni rasmi hayupo. Ndugu mgeni rasmi, mwanachama maarufu wa chama cha wahitimu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, Mheshimiwa Lukuvi, najua atakuja baadaye, ni mbunge wa huko Iringa. Mheshimiwa Rais wa Convocation ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, Profesa Modest Virisanga, Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, Prof. Elifas Bisanga, Naibu Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, Taaluma, Tafiti na Ushauri wa Kitaaluma, ndugu yangu Prof. Deus Ngaruko, Naibu Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, Mipango, Fedha, Utawala, Profesa George Oreku, Naibu Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, Teknolojia ya Kujifunzia Huduma Mikoa, Profesa Alex Makulilo. Ndugu mabalozi mliopo hapa, wakuu wa vitivo mbalimbali, wakurugenzi wakuu wa idara, waratibu, wanachama wenzangu wa chama cha wahitimu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nianze kwa kuwasalimu kwa salamu ya Tanzania na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kabla ya kuendelea nijieleze. Mimi leo nina furaha sana. Nilikuja hapa chuoni nina certificate FTC, Full Technician Certificate. Chuo hiki na mafunzo haya niliyoyapata. Nilikuwa na hamu ya kwenda kusoma engineering, lakini kule Dar es Salaam University hawakuweza kuwa na kozi ambayo ungeifanya ukiwa kazini, na nilikuwa na kazi muhimu wakati ule. Kwa nilipokelewa hapa kama mwanafunzi mwenye FTC. Baada ya kushindwa kusoma uhandisi nikaja kusoma sheria hapa chuo chetu cha Huria cha Tanzania, na ikawa ndio platform ya kusimama. Kwa hiyo nikaenda kusoma Uingereza, Birmingham University, na nikafaulu kule. Mpaka sasa nina certified security consultant certificate. Kwa hiyo mimi ni mtaalamu wa mambo ya ulinzi na usalama, lakini foundation yangu ni chuo hiki. Lakini chuo hiki kimenipa maisha. Nilipotoka hapa na kusoma Uingereza, nina kampuni yangu mnaifahamu, SSTL Group, mtaa wa Dunga pale, nikawa mwajiri, nilikuwa mimi ni mwajiri, nikapanda nikawa rais wa waajiri Afrika. Lakini pia wakati huo ili mwajiri uwe rais wa, kumbe nilikuwa sisikii. Ili uwe rais wa waajiri lazima uwe mwajiri kwanza. Kwa nilikuwa rais wa waajiri Afrika kutoka chuo hiki. Lakini pia kwa miaka 6 nimekuwa mwenyekiti wa waajiri Tanzania ATE. Na sasa mimi ndio IPC, yani Immediate Past Chairperson wa ATE. Nimemwachia ndugu yangu Jane Nyimbo pale. Kwa nimefanikiwa makubwa ya umuhimu wa chuo hiki. Leo mimi ni mbunge. Sifa kubwa nilionayo, nina taaluma, nina elimu iliyotokana na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Ndugu zangu wanachama, muda mfupi sasa naomba niendelee. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na kutupa nguvu za kushirikiana katika tukio hili la leo.
Tukio hili ni kubwa na la kupigia mfano kwa taasisi zote za elimu ya juu. Naomba nichukue fursa hii pia kuwashukuru wanachama wenzangu wa chama cha wahitimu wa Chuo Kikuu Huria Alumni cha Tanzania kwa kuhudhuria na kushiriki katika tukio hili leo. Shukrani za kipekee ziende kwa uongozi wa chuo hiki kwa kukilea chama chetu hiki na kuwa na hamu kubwa ya kuona chama hiki kinakuwa na kinatimiza majukumu yake kwa ukamilifu. Ndugu washiriki, mkutano huu wa leo unatukutanisha wahitimu, viongozi wa chuo, waajiri, mabalozi, watumishi, wadau mbalimbali wa elimu ya juu ili kuzindua rasmi chombo hiki muhimu. Pia kujadili namna bora ya kuendesha chama hiki na kuendeleza chama. Sote hapa tunakubaliana kuwa ushiriki wanachama wa chama cha wahitimu katika shughuli mbalimbali za chuo ni jambo muhimu sana, na hapana budi sisi wenye chama tukajikita katika kukisimamia chama badala ya kuwa watazamaji. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tunakisaidia chuo kikuu mambo mengi, ikiwemo kutoa mawazo katika kuboresha mitaala pale chuo kinapofanya hivyo. Pia kufahamu mabadiliko mbalimbali ya uendeshaji wa chuo na hivyo kuwa wawakilishi wazuri wa chuo katika maeneo yetu, ikiwa ni pamoja na kushiriki katika shughuli za kijamii ambazo chuo kinaandaa mara kwa mara. Aidha, sisi wanachama tunayo nafasi ya kunufaika na fursa mbalimbali za chuo kama vile kuingia mikataba na chuo katika shughuli au kazi mbalimbali ambazo sisi tunazifanya kibiashara au shughuli zetu za kila siku kupitia mpango wa ushirikiano kati ya taasisi za umma na taasisi za watu binafsi, yani PPP. Ni imani yangu kuwa chuo hakitawaacha wahitimu wenye sifa za kushirikiana na chuo kwa maeneo ambayo wao ni wataalamu na wana sifa za kushirikiana na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Mfano mzuri ni kampuni ya SSTL Group, mwanachama, inayokiuzia chuo kikuu mifuko ya maalum ya kufungia mitihani. Ndugu washiriki, sababu hizo chache nilizozitaja hapo juu zitoshe kuonyesha umuhimu wa wahitimu kuwa pamoja na kukijua chuo chetu vizuri. Na mimi nikiwa kama rais wa kwanza wa chama hiki cha wahitimu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, nakiri kuwa tumetoka mbali sana. Yaliyopita basi tuseme si ndwele, tugange yajayo. Nataka tuseme tusimame imara na kuhakikisha kuwa kuanzia sasa wahitimu wote tunaunganishwa pamoja na kupitia taarifa mbalimbali za chuo ili kwa pamoja tuweze kushirikiana katika shughuli za chuo. Salamu zangu hizi za utangulizi zinaashiria kuanza rasmi kwa mkutano mkuu huu maalum wa wahitimu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Jambo hili linanipa faraja sana kuona bado tunakithamini chuo chetu na tunafurahia kupita hapa kwa masomo ya fani mbalimbali. Ni wazi kuwa chuo kimetusaidia sana sisi wahitimu kutimiza ndoto zetu kwa kutuwezesha kusoma katika mazingira ambayo sisi tusingeweza kuingia darasani kila siku kwa mtindo ule wa ana kwa ana. Lakini kupitia mfumo huu wa elimu huria na masafa tulifanikiwa kutimiza ndoto zetu kwa kumaliza masomo yetu katika fani na viwango tofauti tofauti. Tunawashukuru sana viongozi wa Chuo Kikuu Huria na cha Tanzania kwa kutuwezesha au kutuwezesha mazingira wezeshi ya sisi kujifunza na hatimaye kuhitimu masomo yetu kwa wakati. Ndugu washiriki, leo sio siku ya hotuba ndefu ndefu, ni siku ya furaha, siku ya kufahamiana, siku ya kuishi mahusiano baina yetu na siku ya kuhusia mahusiano yetu na chuo chetu. Na washauri wenzangu wote tusitoke katika mkumbi huu bila kubadilishana mawasiliano na kujua kila mmoja wetu anafanya nini huko aliko, ili kubadilishana taarifa za fursa mbalimbali zinazopatikana kutoka kwa kila mmoja wetu. Kwa kuwa tutajadili namna ya uboreshaji wa kuendesha chama chetu, nachukua fursa hii kuwatakia ushiriki mwema katika mkutano huu Namuomba kila mmoja wetu ashiriki kutoa mawazo yatakayokijenga chama na kukiboresha chama chetu, yakiwemo mawazo ya jinsi ya kuendesha na chama, kukiimarisha. Tunataka kuleta maboresho yatakayokifanya chama chetu kiwe imara, madhubuti na endelevu. Ndugu wageni, mabibi na mabwana, baada ya kusema hayo machache, sasa natamka rasmi kuwa mkutano huu maalumu wa wahitimu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania Alumni umefunguliwa rasmi. Asanteni sana kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jumuiya ya Wahitimu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, Mheshimiwa Mbunge Almasi Maige kwa hotuba nzuri. Jamani, makofi ya kutosha tumpe mwenye rais wetu. Amezungumza mambo mazuri kweli kweli, ametupa mifano mizuri ya mafanikio aliyoipata kutokana na kusoma tu hapa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Tunafurahi sana, tunasema asante sana Mheshimiwa Rais wetu, tunakushukuru sana. Huria cha Tanzania, chuo bora nawaambia, hakika kimetulia, wahitimu zalishia. Maige katuambia na sote tumesikia, Huria cha Tanzania, chuo bora nawaambia. Hicho ni kionjo tu, baadaye vitakuja vitu vingine vizito, ila hautapigwa na kitu kizito kichwani, ni kitu chepesi tu. Tumpigie tena makofi ya kutosha mwenyekiti wetu, rais wetu Mheshimiwa Maige. Asante sana Mheshimiwa Maige. Kwa mujibu wa programu yetu, kinachofuata sasa ni sehemu ya pili, uwasilishaji wa mada. Naomba nimkaribishe Dr. Albert Memba. Dr. Albert Memba, mwenyekiti wa session hii ya pili, karibu sana, uendelee na program. Karibu sana Dr. Memba. Tumpe makofi Dr. Memba ya kumkaribisha.
Asante MC. Alumni Association inaenda ikibadilika, si ndio? Ni hatua kubwa ambayo tumepiga. Session hii tunaingia kwenye mada, uwasilishaji wa mada. Na mada hii kwanza nimekaa hapa kwa niaba ya Dr. Saidi Ali Masomaso ambaye yuko kikazi Kilimanjaro, kwa hivyo nakaa kwa niaba yake. Na wasilisho la kwanza tunakwenda kulipata linaitwa Chama cha Wahitimu Wanachama na Jukumu na Kazi za Chama. Mada hii itawasilishwa na Profesa Alex Makulilo. Huyu ni gwiji kwenye mambo ya sheria za mambo ya data na mambo kama hayo katika Afrika. Kwa atatuwasilishia wasilisho hili, na tutakuwa na wachangiaji wawili. Wa kwanza Dr. Maulana Ayub kutoka kitivo cha sheria, na mwingine ni Bi Rehema Sanga, makamu wa rais wa serikali ya wanachuo wa Tanzania, na watatu ni Mheshimiwa Mudhihir Mudhihir, pia atakuwa mchangiaji katika mada hii. For those,
It's not working. Sanga tupe nyingine.
hello. Thank you. For those who,
Waje mbele.
yeah, niwaite hawa wachangiaji. Kwanza mwasilishaji mada Profesa Makulilo. Profesa Makulilo kama nilivyosema, yeye ni naibu makamu mkuu wa chuo wa huduma za mikoa na teknolojia za kujifunzia, lakini pia ni gwiji wa sheria za mambo ya data na mitandao barani Afrika hii. Na nafikiri Afrika tunaye mtu mkubwa wewe peke yako.
Wasifu wa Mheshimiwa Mudhihiri Mudhihiri hauhitaji kurudiwa mara mbili, unajieleza wenyewe kinagaubaga. Mchangiaji mwingine ni Maulana Ayub Maulana, mhadhiri kwenye kitivo cha sheria. Na mchangiaji wa tatu tunaye makamu wa rais wa serikali ya wanachuo Bi Rehema Sanga. Karibuni. Makofi kwa kina mama basi angalau. Kama tulivyosema, mada hii inaitwa Chama cha Wahitimu, Wanachama na jukumu la kazi za chama. Ni muhimu kuanza kupata sura halisi ya kwa nini Alumni Association. Sasa haya yote atatueleza Profesa. Profesa, unaweza kusogea pale na tutakuwa na dakika chache tu kidogo za hii session za paper yako, alafu pia tutapata contributions kutoka kwa wachangiaji hawa. Utatoa kama dakika, utaliongoza MC muda ili tuweze kwenda sambamba. Karibu Prof.
Asante, ningependa kujua na muda wa dakika ngapi ili niweze kujua niongeeje.
Na dakika 10 zishapewa.
Dakika 10. Asante mwenyekiti wa session hii, makamu mkuu wa chuo, rais wa chama cha wahitimu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, rais wa convocation ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, manaibu makamu wakuu wa chuo mlioko hapa, viongozi mbalimbali waliotufikia kutoka taasisi rafiki, wakuu wa vitivo, wakuu wa idara, wakurugenzi, wafanyakazi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, wanafunzi, wahitimu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, waandishi wa habari, wadhamini wetu walioko hapa NBC na wageni wote. Itifaki imezingatiwa. Nimesimama hapa kwa niaba ya naibu makamu mkuu wa chuo taaluma, anayesimamia pia masuala ya utafiti na masuala ya hapana, haitwi ufundishaji na ni masuala ya consultants, masuala ya ushauri wa kitaalamu, ambaye ni Profesa Deus Ngaruko. Angependa kuwa na sisi siku ya leo, lakini kutokana na majukumu alionayo hakuweza kuwepo hapa, na hivyo aliniomba niweze kuwasilisha mada ambayo alikuwa ameiandaa. Sasa kwa mujibu wa muda ambao nimepewa, tutajaribu kuwa as brief as possible, lakini pia rais wakati anafungua session hii alizungumza vizuri kwamba unatakiwa unaongea mambo mafupi lakini unakuwa na focus. Sio mambo ya bla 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 nyingi, unaongea kitu ambacho kwa sababu kama tumevyoelezwa na mtangulizi wa kwanza kabisa alijaribu kueleza kwamba tunajaribu kuhuisha jumuiya yetu ya wahitimu kwa sababu imekuwepo kipindi kirefu na kumekuwa na changamoto nyingi ya kuweza kufanya taasisi hii ama jumuiya hii kutimiza malengo yake. Kwa hiyo tunajaribu kuongea ni namna gani ambapo tunaweza tukaboresha na kuifanya jumuiya hii iweze kufanya majukumu yake na kuweza kufikia malengo ambayo inayo. Sasa sintasoma, lakini najaribu kufocus katika mambo kama mawili matatu kutoka katika wasilisho la Profesa Ngaruko.
Kwanza ni juu ya dhana ya jumuiya ama chama cha wahitimu. Hivi si vyama ama si jumuiya ngeni, ni jumuiya ambazo wengi wetu tuko very familiar, tunazifahamu kutokana na ukweli kwamba tumekuwa katika nafasi mbalimbali za masomo ndani na nje ya nchi na tumeweza kuwa sehemu ya jumuiya za namna hii, kwamba jumuiya hii ni jumuiya ambayo inajaribu kuwaweka pamoja wahitimu katika chuo husika, na lengo kubwa la kuwaweka pamoja wahitimu ni kutaka kufanya waendelee kuwa connected na taasisi ambapo wamehitimu taaluma zao. Kwa hilo ndio lengo mama, kwamba they should stay connected to the universities or academic institutions from where they graduated. Hiyo ndio lengo mama. Sasa tunawezaje ama jambo hili la kufanya ile connection kati ya wahitimu na chuo walichosoma linafanyika vipi? Sasa miongoni mwa dondoo ambazo zimo katika wasilisho hili ni kwamba jumuiya yoyote inavyoanzishwa na inavyoendelea lazima iwe na taratibu. Lazima iwe na taratibu. Unaingiaje katika hiyo jumuiya? Una wajibu gani ndani ya jumuiya? Una haki zipi ndani ya jumuiya? Na masuala mbalimbali ambayo unatakiwa kuyafahamu kama sehemu ya jumuiya hiyo. Kwa msingi huo, document ama utaratibu huo huwa unaingizwa katika document ambayo inaitwa katiba. Inaweza ikaitwa kwa majina tofauti tofauti, lakini tunazungumza lazima kuwepo na katiba, katiba ya Alumni Association. Sasa katiba ndiyo inajaribu kufafanua unaingiaje ndani ya chama, unafuata utaratibu upi kuingia ndani ya chama, na ukiwa ndani ya chama unakuwa na, kama nilivyoeleza mwanzoni, unakuwa na wajibu upi, lakini una haki zipi ndani ya chama, na huenda unakoma vipi kuwa mwanachama. Kwa hivi ni vitu ambavyo ni vya msingi wakati tunajaribu kujadili namna gani ya kuboresha. Kwa hiyo swala la katiba ni jambo la kwanza, lakini ndani ya katiba pia kuna masuala ya vikao, kwa sababu kuna maamuzi mbalimbali ambayo yanafanywa. Kwa mfano, wajibu mmojawapo wa muhitimu katika vyama kama hivi huwa ni kuchangia ada. Huwa kuna ada za wanachama ambazo zinaweza zikawa ni kwa mwaka ama sio ni monthly basis na kadhalika. Sasa tunazungumza swala la kuchangia ada ili kuweza kuwezesha program mbalimbali za chama kuweza kufanikiwa, kwa sababu sehemu kubwa sana ama msingi mkubwa wa kufanikisha shughuli za chama ni kuweza kuwa na hizo resources ambazo zinaweza zikafanya shughuli mbalimbali zikaweza kufanyika. Lakini ndani ya jumuiya kama hizi huwa kuna aina mbalimbali za wanachama. Kwanza kuna ule wanachama wa jumla, kwamba kwa kuwa wewe tayari ni muhitimu basi unakuwa ni mwanachama, ama una qualify kuwa mwanachama. Lakini upo uwezekano pia wa kuwepo na wanachama katika makundi maalum. Wakati najaribu baadaye nitakapokuwa najaribu kutoa experience ya Alumni Association ambayo mimi ni mojawapo, nitajaribu kuonyesha uzoefu wa maeneo ya huko uko vipi, lakini najaribu kuonyesha kwamba upo uwezekano wa kuwa na makundi maalum ya alumni ndani ya ile Alumni Association kubwa. Kwa vitu vyote hivi vinapaswa kuainishwa katika katiba na wanachama wanapaswa kuwa aware na masuala kama hayo. Lakini jambo jingine ambalo ni la muhimu sana ni namna gani wanachama wanaweza wakapata taarifa za mara kwa mara kutoka kwenye university kwenda kwenye association na kwa wanachama kwa ujumla. Uzoefu pia umeonyesha kwamba katika kujaribu kupunguza gharama za uendeshaji wa jumuiya kama hizi, matumizi ya tehama ni muhimu sana. Matumizi ya tehama ni muhimu sana. Na uzoefu mahala pengine unaonyesha kwamba alumni associations zinakuwa na tovuti. Na tovuti hiyo inajaribu kuonyesha masuala yote ya msingi, kama kuna hizo kanuni na taratibu zote zinakuwa available kwa wanachama, zinawekwa pale. Lakini jambo jingine, namna ya mtu kuwa mwanachama, utaratibu unaonyeshwa, kama kuna kujaza form na kadhalika, vyote hivyo vinaonyeshwa katika tovuti. Aina hizo mbalimbali nimezungumza za wanachama zinaonyeshwa. Aina, I mean, contact zote za kwenye chuo ambapo wahitimu wamehitimu zinakuwa also available. Lakini I mean, tovuti hii inakuwa affiliated katika structure ya university, na hiyo inaleta ile sense kwamba hii ni Alumni Association ya wahitimu wa chuo fulani. Kwa hiyo matumizi ya tehama ni muhimu sana. Sasa jambo la tatu ambalo nilitaka nijaribu kulieleza, lakini nitaeleza kwa kifupi, limeelezwa na rais wa jumuiya hii ya wahitimu wa Chuo Kikuu cha Tanzania, lakini masuala mengine yameelezwa na Dr. Helen Kiunsi wakati anajaribu kutoa introductory remarks katika shughuli hii. Wamejaribu kueleza mambo mbalimbali yanayohusiana na jumuiya kama hii. Moja limeelezwa na ambalo ni la msingi kwamba tunapokuja kama wahitimu katika jumuiya hii tunapata fursa mbalimbali. Kwanza, fursa ya kwanza ni hiyo ya kuwa na mawasiliano na chuo ambacho tumehitimu. Hilo ni jambo la kwanza. Unaweza ukawa ulihitimu miaka 20 iliyopita, miaka 30 iliyopita, so many developments have taken place within the university, lakini wewe kama alumni ama kama muhitimu hauko updated na mambo mbalimbali ambayo yameendelea ndani ya chuo. Kwa hiyo unapokuwa connected na university, unapokuwa katika mawasiliano na university, unaweza ukaelewa taasisi uliyokuwepo imeendelea vipi, programs mbalimbali ambazo zinatolewa, fursa mbalimbali ambazo zipo na kadhalika. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ni vya muhimu. Lakini swala sio tu kwamba
Una dakika 5 za kumalizia, jitahidi kukava. 5 minutes.
dakika 5 nimefanya 5 tu, kwa hiyo bado naenda vizuri.
Jitahidi.
Naenda vizuri. Lakini limeelezwa jambo jingine kwamba Alumni Association, chama kama hiki, si tu kwamba kinawezesha chuo kikuu Kuweza kuwa katika mawasiliano na wahitimu, lakini inatoa fursa ndani ya wahitimu wenyewe wao kwa wao kuweza kufahamiana kwa urahisi, kuweza kujua nani alifanya eneo ambalo ni similar na ambalo umefanya na kadhalika. Lakini utakuta kwamba kuna baadhi ya wahitimu wamekuwepo katika market, wamekuwepo katika kazi kwa muda mrefu, so many years of experience wamekuwa nazo. Kuna wahitimu wapya wanakuja, wanapokuja pamoja inakuwa ni rahisi kuweza kubadilishana uzoefu, wale ambao tayari wamekuwepo katika ground na hawa ambao ni wapya, na wenyewe wanajaribu kutafuta namna ya kuingia katika hiyo profession na kadhalika. Imeelezwa hapa pia kuna masuala mbalimbali, kwa mfano kuna hizo networking opportunities, lakini tumezungumza habari za career opportunities, lakini kuna events mbalimbali ambazo zinaweza zikawa ni za kijamii, zinaweza bado zikaendelea kufanywa na chama katika malengo ya kuwaweka pamoja wahitimu. Na jambo jingine ambalo ni la muhimu kwa kuzingatia aina ya chuo chetu. Chuo chetu ni chuo ambacho tunasema ni cha elimu ya masafa, Open University, na ina matawi nchi nzima. Ni tofauti na vyuo vingine. Kwa mantiki ile utakuta kwamba tuna operate nchi nzima, tuna almost hawa wahitimu nchi nzima. Kwa hiyo katika kuangalia ile setup ya chama tunaweza tukaangalia mifano mingine. Kwa mfano ukiangalia jumuiya kama ya wanafunzi kama OTSO ina structure yake katika headquarters, yani ina structure katika national level, lakini pia ina chapters katika mikoa. Pamoja na ukweli kwamba unapokuwa na website unarahisisha mawasiliano, lakini kuna baadhi ya activities zitahitaji watu hawa kuweza kufika physically pamoja na kuweza kuwa na physical interaction. Kwa hiyo organization ya namna hiyo kuifanya kutokea labda makao makuu kama Dar es Salaam inaweza ikawa ni changamoto. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuangalia namna ya kutengeneza mtandao mzuri wa jumuiya hii ili iweze kureflect nature pia ya chuo. Mwisho niweze kurudia nilipoanzia kwamba jamii yoyote ama jumuiya yoyote lazima iwe na utaratibu ili kuweza kupata mafanikio. Na pale ambapo utaratibu unakuwa haupo inakuwa ni changamoto. Lakini jambo jingine ni kwamba utaratibu usiwe mgumu kiasi cha kufanya operation za taasisi ama jumuiya zikawa ni ngumu pia. Kwa hiyo wakati tunajaribu kutafakari namna gani ya kuendelea kuboresha jumuiya hii, ni vizuri kuweza kuangalia jumuiya zingine mahali pengine, na hasa katika nchi zinazoendelea zimefanya vipi na zimekuwa na changamoto wapi, zimefanikiwa katika eneo lipi. Kwa hiyo niishie hapa, nadhani mambo mengine tutayafanya katika discussion. Asanteni sana.
Asante Profesa kwa wasilisho hilo. Sasa tutaenda kupokea.
Hapa kwanza na mimi nijitambulishe kwamba nilisoma digrii yangu ya sheria ya kwanza hapa, nikasoma digrii ya sheria ya mitandao LLM hapa hapa, na huo ukawa ni ufunguo kwangu uliochochea kuendelea kusoma tu. Nimefanya na postgraduate diploma ya marketing pale Mlimani. Mwalimu wangu Dr. Helen alizungumza hapa kwamba Chuo Kikuu Huria si eneo la substandard, na mimi nataka nikuhakikishieni kwamba vyuo vingine kuna spoon feeding. Ukiomba samaki unapewa samaki. Hapa ukienda kupewa samaki, ukienda kuomba samaki unapewa nyavu. Ukahangaike mwenyewe huko, basi ukimaliza vitabu vitano hutoki na samaki tu, unatoka na lulu na ambari. Kwa hivyo hapa ni mahali pazuri pa kusoma, na mimi ni shahidi mzuri kwa sababu mwaka 2007 zikiwa zimebakia wiki chache kufanya mtihani wangu wa mwaka wa kwanza, nilipata ajali nikapoteza mkono. Nilijua ndio mwisho wa kila kitu, lakini uongozi wa chuo hiki na walimu wangu baadhi walikuja Muhimbili wakanitia moyo kwamba utaendelea kusoma, utajua kuandika na mkono wa kushoto. Na hata nilipopelekwa Ujerumani kutibiwa zaidi, bado nilikuwa nasomeshwa na chuo hiki, walimu wakiwa Dar es Salaam. Kwa hivyo nataka niwahakikishieni kwamba mnaoendelea kusoma sasa hamjapotea njia, mko kwenye njia sahihi, na hapa ndio mahali pa kujenga misingi yetu ya elimu. Sasa nikija kwenye mada yetu hapa, mimi nilifikiri tusijinero kwamba jukumu letu liwe linatembea humu tu, hata kidogo. Chuo hiki kinapokea wanafunzi kutoka ngazi mbalimbali za elimu. Elimu yetu hii ili ifanane na chuo chetu kikuu Huria, ni lazima alumni na chuo chetu kwa ujumla kiwasaidie watunga sera wetu kuwa na mitaala ambayo itajenga elimu yenye manufaa kwa Tanzania. Bahati nzuri mgeni wetu rasmi ndugu yangu William Vangimembe Mwalukuvi na rais wetu Maige ni watunga sera, tuna haja ya alumni ya kuwakumbusha kwamba tunahitaji elimu yenye manufaa, na hili liwe ni jukumu letu sisi. Kwa nini nasema hivyo? Hebu tumwangalie Barack Obama kwenye kitabu chake The Dreams of My Father, na naomba kumnukuu. Anasema, they didn't educate but trained you. They train you to want what you don't need. There are people who don't have a lot and live in the middle of nowhere. Mwisho wa kunukuu. Tunasoma mambo ambayo hatuyahitaji. Lakini je, mitaala ya elimu yetu tulionayo hapa Tanzania ni ya bahati mbaya au iliandaliwa? Tumwangalie Lord Macaulay mwaka 1835 alipokuwa anahutubia bunge la Uingereza. Alisema yafuatayo na nukuu: I have traveled across the length and breadth of Africa and I have not seen one person who was a beggar, who is a thief. Such wealth I have seen in this country, such high moral values, people of such caliber, that I would not think we would ever conquer this country unless we break the very backbone of this nation, which is her spiritual and cultural heritage, and therefore I propose that we replace her old and ancient education systems, her culture, for if the Africans think that all that is foreign and English is good and greater than their own, they will lose their self-esteem, their native culture, and they will become what we want them, a truly dominated nation. Mwisho wa kunukuu. Hii elimu tunayoendelea nayo mwaka 61 baada ya uhuru ni ile ile ya Macaulay. Ndio maana leo hata mashine ya kubangua korosho tunazolima sisi kule Lindi na Mtwara mpaka tuagize kutoka India. Na sisi tuna vyuo vya ufundi, tuna mainjinia wenye ma PhD. Hata mashine tu ya kukamua mafuta ya alizeti na ufuta mpaka vitoke Vietnam na China. Nafikiri tunayo sababu ya kuangalia mitaala yetu, lazima afanywe mageuzi. Na hii kama alumni hatuna nafasi ya kukwepa, ni jukumu letu, kwa sababu elimu ni kama mwanga. Mwanga hujimuliki mwenyewe tu kama koroboi. Ukishika koroboi utaonyesha maadui tu wakuone wewe. Hili lilikuwa la kwanza, lakini la pili, namna ya kupeleka hiyo elimu yenyewe. Namalizia mwenyekiti. Tumezoea kwa sababu hiyo ya mambo ya Macaulay hayo. Kusoma kwetu si maana yake ni SS mzungu kala fenesi. Kama hujui Kiingereza wewe hujasoma. Matokeo yake tunaogopa kwa kutumia Kiswahili kusomesha vijana wetu. Unamuuliza mtoto swali kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, analifikiria jibu lake kwa Kiswahili, alafu anatumia muda mwingine kulitafsiri katika Kiingereza ili amwambie mwalimu wake ambaye ni Mswahili mwenzake kwa Kiingereza. Wote hawa mwanafunzi na mwalimu wakilala wakiota ndoto wanaota Kiswahili, lakini ili awe na cheti lazima azungumze Kiingereza. Ukienda Korea, ukienda China, ukienda Vietnam, ukienda Uturuki, wanatumia lugha zao na wako juu kweli kweli. Lakini sisi tumeng'ang'ania na lugha ya Kiingereza, na ukitaja hiyo kwa watu ambao wamekuwa contaminated na colonial education, ukataja Kiswahili, wanasema huyu analeta habari gani, anatuletea siasa hapa. Tayari hatutaki Uswahili kama alivyosema Macaulay. Wengine mpaka tunajikoboa na makemikali tuwe wazungu, na nywele tunatafuta za maiti tuvae kichwani tufanane na wazungu. Alumni tunayo nafasi ya kuwasaidia watunga sera. Tuangalie kufanya mageuzi bila uoga, mageuzi makubwa katika mitaala yetu, ili walau tuwe na ubunifu. Vitu vingine tunavyoagiza kutoka nje havina sababu. Leo si ni nchi ya pili kwa ng'ombe Afrika, lakini tunaagiza viatu mpaka mikanda kufungia suruali tunaagiza kutoka nje. Wazee wangu, najua mwenyekiti kila saa ananiangalia, nakushukuruni kwa kunisikiliza, asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Mudhihiri. Tunakujua ukitaka kuzungumza hizi dakika 5 zilikuwa hazikutoshi. Lakini umezungumza mambo mawili, ume extend kwenye ile mada iliyokuwa imewasilishwa kwamba sasa wajibu wa mwana umoja huyu au alumni si tu kufuata kanuni za wanachama kama matakwa ya umoja, kulipa zile ada na vitu kama hivyo, lakini kumbe kuna wajibu wa kutransform elimu yetu. Kama mwanachama wa umoja huu wa Open University una wajibu wa kubadilisha elimu. Sijui ili daktari unasemaje?
Ya, nakushukuru mwenyekiti. Naomba nianzie hapa hapa ambapo Mheshimiwa Mudhihiri amemalizia. Kwanza yeye ni mtu wa Kiswahili na ni mwandishi mzuri wa vitabu. Kwa hiyo nilitegemea kitu kidogo kuhusu Kiswahili lazima akiweke mbele. Na amekifanya hivyo, amedhihirisha dhana yangu njema kwake katika kukipenda na kukienzi Kiswahili.
Hilo ni moja, lakini anazungumzia namna gani sisi alumni members, namna ambavyo hatupaswi kukwepa mabadiliko yoyote yale katika elimu. Sisi wahitimu wa Chuo Kikuu cha Tanzania ni lazima tushiriki katika aina yote ya mabadiliko, kwa sababu tukikaa kimya, mwisho wa siku mambo yatakwenda katika ngazi zinazotakiwa, maamuzi yatapita, sera zitatungwa, vitu vitakuwa barabarani, tutaanza kuvishangaa. Lakini tunapaswa kujishangaa wenyewe kwa sababu tulikuwa na nafasi ya kushiriki katika kuleta mabadiliko hayo. Kwa hiyo nataka nimuunge mkono hapa na kusisitiza sana tu kwamba tunayo nafasi ya kufanya mabadiliko, na nafasi hiyo ni kushiriki katika kila hatua ambayo inaweza kuleta, I mean, kupelekea katika mabadiliko hayo. Cha mwisho kuhusiana na Mheshimiwa Mudhihiri, nimalizie hapa kwamba of course alikuwa mwanafunzi wetu wakati anasoma shahada ya kwanza ya sheria miaka hiyo ya 2008 9, lakini baadaye akawa mwanafunzi mwenzangu 2010 mpaka 2011 wakati tunafanya shahada ya uzamili katika sheria ya teknolojia za habari na mawasiliano, yani Master of Laws in Information Technology and Telecommunications. Tulimaliza naye pamoja, na pamoja na shughuli zake nyingi, lakini aliweza kupata distinction. Hata sisi vijana tulishindwa kufika hapo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mtu muhimu kiasi gani. Na sasa niende kwenye mada yenyewe. Nataka nimuunge mkono mwasilishaji hasa katika eneo hili la kusema kwamba jambo hili sio geni. Yaani kuwa na Alumni Association sio kitu kipya katika dunia. Vyuo vingi vimekuwa na jambo hili na wamekuwa wakifanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunakuja kuona kwamba kwa nini sisi hatung'ai katika hili eneo. Na ndio maana chama hiki kipo na kipo kwa miaka kadhaa, lakini mwendelezo wa kazi zake uko vipi? Tunataka tutoke hapo. Mheshimiwa Rais ameeleza vizuri pale, Bwana Almas Maige ameeleza vizuri. Tutoke tufanye kazi kama alumni members, tukichangamshe chama, tushiriki katika matukio ya chuo, tutumie fursa za chuo. Mimi nafanyia katika unit hii ambayo inashughulikia habari ya convocation, lakini alumni pamoja na international students. Kuna kitu kinaitwa links kiko pale kwetu. Mkurugenzi wangu Dr. Maulid yule pale chini. Hii links zinakwenda kuunganisha taasisi nyingine nje ya OUT na OUT yenyewe bila kuwaondoa alumni members wetu. Yaani hata hawa alumni members wetu wakiwa wanataka kufanya kitu na OUT wanao nafasi ya kuja. Na Mheshimiwa Rais hakuwa msiri katika kusema kwamba kampuni ya SSTL inafanya kazi na Open University of Tanzania. Hakunyimwa kazi eti kwa sababu yeye ni alumni member OUT. As long as ana uwezo wa kufanya kazi, kwa nini anyimwe kazi? Na tuna mikataba mingi pale ambayo inawahusisha vile vile alumni members wetu. Kwa hiyo jambo hili sio geni, ni kwamba tunataka tukiamka leo hapa tarehe 22 tusonge mbele kwa kishindo zaidi. Njoeni kwa Open University na sisi Open tuje kwenu, tutunze database yenu vizuri ili kila mtu atumie fursa ya pande zote mbili. Na kulithibitisha hili kwamba jambo hili sio geni, mimi ni alumni members wa taasisi zaidi ya 5 tokea nafanya Certificate of Languages with Education pale Zanzibar, taasisi ya Kiswahili na lugha za kigeni, the Institute of Kiswahili and Foreign Languages, 1999 mpaka 2001. Mpaka leo niko connected na taasisi ile, mpaka kwenye WhatsApp group ambazo zimeanza hivi karibuni, tuko huko. 99 hatukuwa na WhatsApp, lakini imekuja juzi na bado members tuko connected as if tuko darasani na tunajuana kwa majina, kwa sura na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio jambo geni. 2006 Zanzibar University, nimefurahi kumuona Madam Rukaiya Wakif pale ambaye sasa tulikuwa naye katika mkondo mmoja, yeye akifanya BA, mimi nikifanya LLB and Sharia. Yeye sasa hivi ni Deputy Vice Chancellor Administration. Niko connected na kile chuo mpaka sasa, lakini OUT yenyewe 2011 nimemaliza hapa LLM kama nilivyosema, mpaka leo nipo. Mwaka 2000 na wakati tunasherehekea miaka 25 nilikuwa Mbeya kama mkurugenzi wa kituo pale. Nilipata barua ambayo iko signed na Vice Chancellor akieleza Akanitaka nishiriki katika tukio hilo kama alumni, sio kama staff wa OUT. Kwa hiyo sio jambo geni. Na sasa hivi niko connected na Sharda University ya New Delhi, India. Nimemaliza batch ya 2021, graduation yangu kesho kutwa tarehe 11 Oktoba. Lakini niko nao connected, taarifa zote wananipa kwa sababu natoka kwenye mkondo wa sheria. Kwa hiyo zile moot court competition zao nimewahi kuwa judge nikiwa huku. Wanataka nitafute wanafunzi kutoka katika vyuo vya Kiafrika na wapa connection. Unaweza ukaona namna gani alumni anavyokuwa na thamani. Kwa hiyo jambo hili sio geni na sisi OUT tunakwenda kulichukua kwa nguvu kubwa ili Alumni Association yetu iweze kuwa imara. Mwisho kabisa, kwa namna ile ile ya kuungana na presenter Profesa Makulilo ameweka vizuri sana swala la uwepo wa katiba ambayo itaongoza taasisi yenyewe, na nayo furaha kusema kwamba katiba ya chama chetu hiki ipo. Katiba ya chama chetu ipo, na kwa kuwa tupo connected, kila mtu atapewa copy, soft copies, ama akitaka hard copy ofisini pale zitakuwa available. Tuone nini majukumu yetu, tunatakiwa tufanye nini, wajibu wetu, haki zetu kama members. La mwisho kabisa, mwenyekiti, naomba nizungumze kama mtumishi sasa wa OUT. Ni kwamba chuo kama chuo kina support hii association, lakini sio kwamba ndio inataka iendeshe. This is very important point. Tukikiachia chuo, sisi members kazi yetu itakuwa nini sasa? Chuo kikae pale kama guardian tu, atulee kama mlezi ili tuweze kusonga mbele. Thank you so much, Chair.
Asante Dr. Maulana. Naomba umpatie Rehema Sanga, makamu wa rais wa serikali ya wanachuo. Umesikia pointi zilizokuwa raised na wachangiaji wote wawili. Wa kwanza anataka wanachama, ukiwa mwanachama wa hii jumuiya, hii taasisi, usiishie tu kuwa mwanachama na kushiriki vikao, bali uwe na jukumu la kubadilisha elimu. Ameweka hiyo changamoto. Lakini tumemsikia Maulana hapa akisema ile muungano na kuhakikisha wanachama mnaendelea kupata taarifa. Wewe kama mwanafunzi unayeendelea, mwanachuo, una mchango gani kwenye hii mada iliyowasilishwa na profesa kwamba kuhusu wajibu wanachama na majukumu ya chama cha wahitimu? Karibu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Rehema Lawrence Sanga, mwanafunzi, lakini pia ni makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi. Ninajivunia sana kuwepo Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Nimesikia michango ambayo imeelezwa hapa pia na watu wa mada, na niungane kabisa na mkurugenzi hapa daktari kwenye mambo machache ambayo ameainisha, na niseme tu ni kama pia amedesa pointi zangu nyingi. La kwanza amezungumzia sana kuhusiana na mawasiliano au kuwa in touch na wale ambao wamemaliza, wahitimu. Hilo ni jambo la msingi sana kwetu sisi wanafunzi. Nilitamani ikae namna ambayo hata mwanafunzi akimaliza ajione bado yuko ndani ya chuo, anapata habari zote za nini kinaendelea kwenye chuo chake, kitu gani kipya kiko ndani ya chuo chake. Yamkini hata ni jambo ambalo alikuwa anataka kuendelea, especially wale wanaomaliza bachelor wanataka kuendelea na masters, asikie labda hiyo kozi mpya imeshawekwa kwenye chuo. Kwa hiyo swala la mawasiliano ni la muhimu sana. Lakini pili, nilitaka kuongelea swala la data au record keeping ya wanafunzi wote wanaomaliza katika chuo chetu. Sijafahamu kwa management imekaaje, lakini tunaweza kutumia hata zile clearance form, wakajulikana wote, wakaingia kwenye data mahususi Ya alumni, na kutoka pale tukaanza kuwafuatilia. Niseme tumekuwa na alumni ambao kweli wamekuwa icon katika nchi yetu na tunajivunia hao, lakini nina imani pia kwamba wako alumni wengine wanaofanya vizuri huko pembeni, yamkini hatujawatambua, lakini kwa kuwa na zile rekodi sasa na kuwafuatilia vizuri itatusaidia kuwagundua na hao, na hatimaye tukaongea nao na wakaweza kukisemea chuo chetu vizuri. Niseme tu, siri ya mtungi aijuae kata na aisifiaye mvua lazima imemnyea. Sisi ni watu ambao tunaweza kuiongelea vizuri sana Chuo Kikuu Huria kwa sababu tumekuwa hapa. Na niseme tu mwongoza mada kwamba nilikuwa namwambia mwenzangu president kwamba Chuo Kikuu Huria ni kama baba na mama. Ni vizuri watoto kurudi nyumbani na kuona maendeleo ya nyumbani yamekaaje. Je, ile nyumba tulioko tunajenga bado ipo au kuna kibanda kingine kimeongezeka? Ndivyo inavyotakiwa kufanya na wenzetu wanafanya hivyo. Maboresho yote ambayo yatafanyika ni kwa ajili tu ya kuendeleza na kuona kwamba Chuo Kikuu Huria kinapaa zaidi na zaidi. Na jambo la mwisho niseme, mtoa mada ametueleza kwa habari ya fursa za alumni ambazo ziko katika Chuo Kikuu Huria. Niseme tu jamani, hapa kuna viongozi wa serikali za wanafunzi kwenye mikoa. Hizo kazi za field wapewe, maana inawezekana hawajapewa hizo kazi, hawana kazi. Wapewe hizo kazi za field ili waendelee kuwa in touch na chuo chetu. Wanafunzi wenzetu ambao wamemaliza chuo, yamkini kwa wakati huo wanakuwa hana jambo la kumbana. Tunaomba hizo field research zote waitwe wapewe ili waendelee kuwa in touch na chuo chetu, na yamkini kwa namna hiyo moja au nyingine watavutiwa pia kuendelea na masomo au kujikita zaidi kwenye hiyo sekta husika. Asante sana.
Asante sana, asante sana Makamu wa Rais wa Serikali ya Wanachuo. Profesa, umesikia hii ya mwisho hii. Tunapoenda kumalizia mada hii, umesikia hii ya mwisho kwamba sasa kutoka kwa serikali ya wanachuo kwamba sasa wale wahitimu ambao wako mikoani, inapokuja suala la field kwa wanafunzi wetu tuwape kazi. Umesikia hiyo? Sasa katika mada yako ya chama cha wahitimu, wanachama, majukumu na kazi za chama, unaiweka vipi hii kwamba ili kuongeza ule mshikamano kati ya wahitimu na chuo chao? Je, tufikie hatua hiyo tuanze kuwapa kazi wahitimu wetu kule watusaidie kusimamia wanafunzi wetu? Naomba u wrap up alafu tumalize session yetu. Karibu.
Asante sana. Kwanza niseme kwa ujumla kwamba michango yote ambayo imetolewa na panelist hapa ni muhimu sana katika tunavyojaribu kuangalia future ya hii taasisi, namna gani ambavyo tuna plani kuboresha taasisi hii. Ni michango ambayo nadhani inapashwa kuzingatiwa. Imeelezwa tangu mwanzo kwamba hapa hatu launch jumuiya ya wahitimu, tunaihuisha. Kwa nini tunaihuisha? Hiyo ndio swala la msingi. Uhai wa chama hiki baada ya kuanzishwa ulikwenda wapi? Maana yake ni kwamba tusingekuwa tunafanya shughuli ya kuisha taasisi ambayo ilikuwa iko operational, iko properly functional, lakini ni kwa sababu ya changamoto moja mbili tatu tunafika leo hii tunasema sasa tuje tufanye uishwaji wa taasisi hii. Kwa hiyo jambo la msingi kabisa kuwezesha hayo yote ambayo tumezungumza ama panelist wamejaribu kuelezea hapa ni uhai wa chama. Chama kiwepo, chama kiwe hai, ushiriki wa wanachama uwe hai.
Tumeeleza kwa mfano swala la namna ya kufanya transformation ya elimu ndani ya nchi. Kuna watu ambao wako katika field, wako katika market, wanaelewa changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba huko, labda wangetaka program fulani iboreshwe namna gani. Chuo kinapokuwa kinafanya curriculum review kinaita stakeholders. Huenda stakeholders wa kwanza wangekuwa ni hawa wahitimu wetu ambao wapo katika uhalisi, wamekuwepo huko, wana practice, wanaelewa kabisa kwamba hii kozi ama hii program nilisoma miaka 10 iliyopita ama 20 haina uwezo wa kutatua changamoto hii miaka hii tuliyopo sasa hivi. Kwa hiyo labda iboreshwe hivi, jambo hili liongezwe na kadhalika. Lakini swala la kuendelea kushirikisha alumni wetu katika shughuli za chuo ni jambo ambalo tumekuwa tukilifanya, labda inawezekana tujalifanya labda kwa uzito na ustahili, lakini tumekuwa tukilifanya, na wengine wamekuwa wakikisaidia chuo kuweza kufikia malengo yake huko makazini walipo. Tumekuwa tukitafuta mfano mida fulani, premises za kuendesha shughuli zetu, wamekuwa wakitusaidia, tumekuwa tukiwafuata, wanatusaidia. Ni mchango katika chuo. Nimefurahi kauli moja ameizungumza dada yetu pale, akasema tunapokuwa na chama kama hiki ni vizuri, ni kama mtoto amekwenda huko alafu baadaye anarudi nyumbani, anakuja anaangalia ile nyumba bado ipo, inaendeleaje? Sasa mimi labda niongeze hapo kwamba sio tu kama ipo na inaendeleaje, kama ina vinyufa nyufa tunavizibaje? Umeona? Hiyo ni muhimu sana kwa sababu unawezekana ulituacha hapa tunashindwa kufanya expansion ya program zetu na mambo mbalimbali kwa sababu ya fikra fulani ambazo tulikuwa nazo mwaka fulani na tukakaa nazo miaka, yani tukaendelea nazo kwa miaka 10, 20 ijayo. Sasa mawazo hayo mengine ya kutusaidia sisi kuweza kuona tunakwenda wapi, kuna opportunity ama kuna fursa fulani ambazo chuo kinaweza kikazitumia kuweza ku expand, kuweza kuboresha operation zake, hizo nazo tunazikaribisha. Lakini the only platform ni hii tunazungumza Alumni Association. Kwa hiyo ni platform ambayo ni ya msingi sana, si tu kwa manufaa ya chuo wala kwa manufaa ya wale wahitimu peke yao, lakini nizungumze ni kwamba ni kwa manufaa ya taifa zima, kwa sababu kwa kufanya kwa pamoja wahitimu lakini pia na taasisi ndio tunachangia maendeleo ya nchi. Asante.
Asante sana Profesa, na kwa kauli hiyo sidhani kama mada hii inahitaji kuendelea zaidi. Nikiangalia ratiba yangu pale naona kutakuwa na sehemu ya majadiliano, kwa hivyo majadiliano kutoka kwenye floor yatakuja baadaye. Asante, sisi tunaweza tukaondoka. Asante sana.
Asante sana wawasilishaji wetu wa mada, lakini vile vile wanamjadala wote kwa uchangiaji mzuri sana. Jamani, tuwapigie makofi ya kutosha. Asante sana Profesa Makulilo kwa wasilisho zuri kabisa. Na wachangiaji wako kwa kweli moto, kina Maulana, kina Mudhihiri, magwiji wa Kiswahili hawa, wanasheria wabobezi, Rehema Sanga na mwenyekiti Dr. Albert Memba, umeupiga mwingi. Piga makofi tena jamani kwa wawakilishi wetu hao. Asante sana. Tukiangalia ratiba yetu tuko vizuri, hatuko nyuma ya muda. Kinachofuata pale ni majadiliano, lakini shuhuda mbalimbali. Tunaviunganisha vyote for 10 minutes, halafu tutamkaribisha Profesa Bisanda ili aendelee na ratiba na amkaribishe mgeni wetu, tayari ameshafika. Kwa hiyo ndani ya 10 minutes tutafika kwenye hatua hiyo. Dr. Maulid, karibu kidogo alafu tuendelee.
Okay, thank you very much, Dr. Omari Maguo. Please, you need to be informed that the guest of honor has already arrived, so he is with us right now. And also, I would like to recognize the presence of the European Union Ambassador, His Excellency Manfredo Fanti Mwaki. So if you don't mind, I think we need to give him some few minutes at least to say something. And also the representative from Southern Sudan also. All right, okay, fine. All right. So, Your Excellency Ambassador, you are warmly welcome. I think you'll be given a platform later so that you can have some few words. The Vice Chancellor will do so. So I would like also to recognize the presence of a representative from the University of Dar es Salaam, the Vice Chancellor from University of Dar es Salaam, and this is Daniel Mugasa Stephen. So you're welcome as well. So thank you. Thank you very much.
Okay, asante Dr. Maulid, thank you very much. We also have Mchungaji Mkwawa Emmanuel from the Evangelical Brotherhood Church in Tanzania, from Kinyerezi. Oh, karibu sana mchungaji. Asante sana. Pia tunaye Mr. Jackson Matias from TNDA, mambo ya chakula na lishe, ambaye ni mhitimu wetu. Karibu sana rais huyo wa TNDA. Karibu sana ndugu yetu. Yes. Okay. Tumepata ushauri kwamba discussion ile tuiache kwa sasa, tutaona mbele ya safari. Tuendelee na ratiba ya kumkaribisha VC Profesa Elifas Tozo Bisanda ili tuendelee na ratiba kama ilivyopangwa. Profesa Bisanda, karibu sana. Tupigie makofi ya kutosha profesa wetu. Karibu sana profesa.
Honorable Guest of Honor, Member of Parliament for Isimani, Honorable Lukuvi, and Honorable Chairman of the Alumni Association, our very close friend, Honorable Almas Maige, Your Excellency, the Ambassador for the European Union, karibu sana, welcome. We have also a representative from the embassies of India who has just left, but we have an embassy of South Sudan. We have other very important representatives who have been introduced here, but before I go there, I want to recognize the presence of Professor Mmari, who was the first Vice Chancellor of the Open University of Tanzania. Professor Mmari. Professor Mmari is now 88, but I think from the look of his shoes, he walked all the way from his house to here. He didn't drive a car. I want to recognize representatives from the TPDF. We have Brigadier Ndiege, Brigadier General Ndiege. Karibu sana. We also have just been introduced a representative of the Vice Chancellor of the University of Dar es Salaam. Karibu sana. But I think I want to recognize the presence of alumni from outside countries, foreign countries. Yes. And the famous one, the most famous guy, this is Eddie Kaprekuti from Central African Republic. Because this young man, I call him young, I think he's still young, was vying to become president in his country. I think he still has aspiring.
So one of these days you're going to have a president who is an alumni. But already, we have one already. Her Excellency Samia Suluhu Hassan is our alumni, and she sends many greetings. We invited her. She could have been here. Maybe I wouldn't be standing like this. It would be different. Eh? But she sent greetings. She's in Mozambique, so she wouldn't be able to be here with us. We have many other alumni who are live online. I know we had alumni who indicated they will be here from Rwanda. Is there anyone from Rwanda here? Republic of Rwanda? They are probably watching us by online, either by Zoom or live YouTube. I noticed we have also some people from Kenya who are also online. I managed to get one of them who was actually told me, I'm already watching you. So I think it's a great moment for our university. This is the first time we are having such a big occasion when we have alumni coming from all over, but also our partners. European Union is a very important partner. We had a representative from Indian Embassy, we have a representative from South Sudan, and many others could have been here, but for one reason or the other, they are not able to come. We have very, very important testimonies we receive from our graduates. This morning, as I was talking to Mudhihiri Honorable, I was quite excited that he has this university as I would call them, as the spark for his academic growth. We have heard many other stories. Our chairperson, Honorable Maige, he went through this university before he could go further in his education. In other words, there are people who didn't have any other door to higher education except the window or door through the Open University. And that's why I cannot understate the relevance and importance of this university for the academic development of people in this country. But further still, we have been able to cross borders without requiring visas. We have learners from over 40 countries, over 40 countries who have graduated in this university. And of recent, we had had two graduations outside this country. In 2015, we had a graduation in Rwanda, where about 20 students graduated, getting various awards from our university. But also in 2019, we had a graduation in Ghana, where more than 40 students also got awards from our university. That's far away. So we were able to cross borders. We have had students from Namibia, from Zambia, from Malawi, from Libya, we have so many. I mean, we are so accustomed to our Arab friends from Libya. The moment you speak to them in English, they speak you in Kiswahili. And this is really nice. This is wonderful. We had had also many, many graduates from neighboring countries like Kenya and Uganda, as well as Rwanda. And recently we had a batch of students from Congo DRC. And they are excited because now they know, they told me we are now in the community. We know that we are going to pay fees like the home students because we are part of the community. And that's very good. But we also have students from America, from Europe, I remember one time we had a student from Hong Kong who graduated. This was the farthest you could get to come and study at Open University. Honorable, I don't want to spare time to undermine myself because I have other things to speak later. But I want to say my appreciation for you and for all the dignitaries who are here and for my colleagues who have helped to organize this event, not forgetting the chairman of our convocation, Professor Varisanga, who is right here with us, and many other academic staff as well as administrative staff. This event is financed by the Open University from its own resources, and we know that by doing so, by bringing you here, our alumni, we're going to have a door to you. We're going to extend a hand to you for support in other programs that we shall be requiring. But for this particular event, we also got sponsorship from the National Bank of Commerce, who are also represented here. They have a stall there. And we are very pleased because this is a bank that we have been with since I think we started, and we still continue to be with them. Can we give a clap to NBC? We have organized this event on this particular day because it's really important that we get something from you. And therefore, I would like to give a few minutes, maximum 5 minutes, to our guests, His Excellency the Ambassador from European Union, and then the representative from the Embassy of South Sudan. And then I'll ask my colleague Brigadier to bring us the greetings from CDF. He's representing the CDF. And you know, the army and the police force, together with the prisons, they are the one of the sections of the country who utilize distance education quite a lot. We have had many people, they come dressed like he is. You can't even know this guy is a brigadier general. And they walk up in the library or wherever they study, and when they graduate, it's when you realize that you graduated a brigadier general, a major general, and all that. I'm so pleased to welcome you. So, Ambassador, maybe I could ask you to come and occupy seats here so that you can, all the representatives from the embassies, but plus the one representing Vice Chancellor of University of Dar es Salaam, because I think, can you pass this side? This side. Karibu na wewe. Katika. Can take a seat. Okay. Karibu. Karibu.
So, honorable guest of honor, ladies and gentlemen, habari za asubuhi. Yes. Habari za mchana. First of all, thank you very much for inviting the European Union to participate in this very important event. I think that if I am reading correctly, this year we celebrate 30 years of the Open University, which is something indeed to be celebrated. The European Union has been a development partner of Tanzania for nearly 50 years. So this is a long story together, working together for the development of the country in various sectors. And today we are here about education. I do not want to make a very long speech. I just would like to highlight the importance of cooperation in education between different countries, and particularly between the African countries and European countries, because this is not only increasing the education of the people, but is also creating very strong human links. And this is what is important, because when we have our diplomatic relations, our economic relations, have the possibility of meeting people who have been studying in Africa, who have been studying in Europe, is always an excellent opportunity to have exchanges of views. And this is the reason why, among the various programs that the European Union is funding, is the so-called Erasmus Mundus program. This is a program which is especially devoted to students from overseas in order to enable them to come to the European Union and to have scholarships to do master degrees in the European Union or other kind of studies. And the same program has also activities in the cooperation between university institutions, so it is possible to create also this kind of institutional cooperation. The reason why I am mentioning that to do today is that we would like to see more Tanzanian students coming to Europe to study with the scholarships of the European Union. We have many scholarships that every year are not fully used. This is a pity. Maybe we should be more proactive in promoting these scholarships. And the delegation of the European Union in Tanzania is really trying hard to bring this communication to everybody. But I think that even an association with like the Association of the Alumni of the Open University could have a very important role in that, in creating this kind of links between different countries, because you yourself come from different countries, so you have the experience of studying in this kind of environment. So my invitation is to remain in close touch with the delegation of the European Union, and especially to follow very closely the opportunities for study in Europe for all the students. And of course, the fact that we are always open to discuss with people from the universities about the issues of education and how to create a stronger cooperation. So these were my short words for this important event. We have alumni associations also in Europe. This is always a very useful institution, and I hope that it will be possible to create a connection between these associations. Thank you very much for your attention.
Thank you very much, the European Union Ambassador. Thank you very much for a nice speech. And as you said, that European Union is a partner in Tanzanian development for a long time. And we appreciate that. Thank you, thank you very much. Tumpe makofi ya kutosha. Asante sana. Sasa tumkaribishe mwakilishi wa mkuu wa majeshi. Karibu tupe salamu ndugu yetu Brigadier General. Karibu sana. Yeah.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Makamu Mkuu wa Chuo, waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, habari za mchana.
Nzuri.
Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Brigadier General Charles James Ndiege, ni kaimu mkuu wa mafunzo na operesheni wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Kwa niaba ya mkuu wa majeshi General Jacob John Mkunda, mkuu wa chuo, naomba kukushukuru kwa mwaliko ambao tuliupata kumshirikisha mkuu wa majeshi katika hili tukio muhimu. General Mkunda angependa kushiriki yeye binafsi, lakini kutokana na majukumu ya kitaifa amesafiri, yuko Afrika Kusini. Kwa hiyo akaniomba Akanielekeza nimwakilishe. Nashukuru kwa mwaliko huo. Sasa na mimi sio lecturer, lakini sisi kule tunatumia neno directing staff. Nimekuwa mkufunzi kwa muda mrefu na nilikuwa nawafundisha wanafunzi kitu tunaitwa impromptu talk. Sasa nilichokuwa nafundisha kimenikuta leo. Kwa najiuliza sasa impromptu talk niseme nini? Professor Alexander tulikuwa alitufundisha NDC, tunafahamiana. Kwa hiyo niseme kwa kifupi kwamba jumuiya kama hizi zinapoanzishwa, malengo yake na madhumuni yake yanatekelezwa na wanachama wenyewe. Hakuna mtu atakayetoka nje atakayekuja kukujengea nyumba yako. Nyumba yako unaijenga mwenyewe, unaisimamia mwenyewe. Hilo la kwanza. La pili ni jumuiya ya wahitimu. Ni hawa wahitimu Chuo Kikuu Huria cha Tanzania wanakionaje? Ni kwamba nilipita nishamalizana nao au niko nao pamoja? Rai yangu kwenu ni bahati mbaya sikumaliza chuoni hapa, japo niliregister mwaka 93 LLB, lakini mwaka 94 nikaondoka kwenda masomoni Urusi. Kwa hiyo nikakaa muda mrefu sana. Kwa niliporudi nikapita kwenye mkondo mwingine, nikaenda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini I could have been one of the alumni. Lakini hopefully mimi bado ni kijana, nadhani kuna siku naweza nikaregister tena. Si kama mtaniruhusu kutumia ile namba yangu ya zamani, sijui. Kwa hiyo lazima tuone chuo hiki kama mali yetu, kama ambavyo tunaona shule za sekondari tulizosoma, kama tunavyoona shule za msingi tulizosoma, tunavyoweza kuzipa support, whether financial support or technical support. Kwa hiyo rai yangu, chuo tukibebe, ni mali yetu, tukifikishe mahali ambapo tunaona kwamba sasa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kweli kina muonekano wa kimataifa. Sisemi kwamba sasa hivi hakina muonekano huu, lakini kiende mbele zaidi. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Makamu Mkuu wa Chuo, nakushukuru, asante sana.
Asante sana Brigadier General kwa hotuba yako fupi lakini nzuri ambayo imesheheni mambo lukuki. Tumpe makofi ya kutosha Brigadier General. Asante sana. Mwambie Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi chuo chake kipo na askari wake wapo wengi wanasoma, na tunakuhitaji na wewe mheshimiwa urudi. Hiki ndio chuo cha watu kama nyinyi mliobanwa na majukumu, wala usihofu kabisa. Njoo, mambo yataendelea. Asante sana. Naomba sasa nimkaribishe mwakilishi wa balozi wa Sudani Kusini. Karibu sana ndugu kutoka Sudani Kusini, useme maneno mawili matatu alafu tuendelee na program. Okay. From South Sudan. Nilijua unafahamu Kiswahili. I know. I thought you knew. Yeah, karibu.
Yes, sir. I have almost to 7 months here.
Okay.
That why I didn't know this language, but we hope soon we will learn.
Okay. Sawa.
Yeah. Honorable guest of honor, all the protocol observed, ladies and gentlemen, habari za mchana.
Nzuri.
On behalf of my ambassador, Deng Obed Madol, we are really thankful for your invitations to our embassy to attend this gathering. We, in our embassy or Republic of South Sudan, we are really working hard to implement the MOU that was signed in 2019 to open the branch of university in our country, Juba, or South Sudan. We have nothing to support this university, but we need the support from the university. Because university is almost have those who done in PhD in Kiswahili language, and especially this language we need it. As we are the one of the East Africa community, we are the one zero in Kiswahili language. And it's the shame for us. We need this language really. So this is the support we need from the university. And we are assured that because of the COVID-19, by that time in 2019, but now everything is open. We will speed up with the administration of this open university to go back again and re-sign again the agreement. We in South Sudan, you know, we are still a young country. That's why I am said we need the support from your side. It's not like our brother from the Europe, he's already developed country. That's why also we need the support from your side. Even our university, Juba University, is the only strong university in our country. And we need this language to be introduced as one of the language in our curriculums. I am sure administration of this university, you can follow with us in our embassy to speed up this pending MOU since 2019. And at the basic level or in the secondary levels, last year we signed a memorandum of the understanding to introduce the Kiswahili language in the basic level and secondary levels. And some states are implemented, especially within the Juba, is the capital city. And also we are in need. We have an institute for the teachers. So, which you are capable lecturers here, you can assist us also in that institutions.
So this is the few things I just want to share with you. Anyway, we are is thankful for your invitations. Asante sana.
Asante sana.
Mungu ubariki.
Thank you very much, Representative from the Ambassador of the Republic of Southern Sudan. Thank you very much for your wonderful speech. And we, as the Open University of Tanzania, are ready to support in different areas as you have mentioned. Specifically, the issue of Kiswahili language. We have a department here that can do all what you need. Kwa hiyo tuko pamoja. Asante sana. Tumpigie makofi kutoka South Sudan. Okay. We have watu kama wawili tu tunamalizia, alafu tuende kwa VC amkaribishe mgeni wetu. Mr. Eddie from the Central Republic. Much welcome for few words. Maneno mawili. Mr. Eddie, yes, from South Sudan. Hail from Central Republic. Karibu.
Asante sana.
Najua sasa.
Kidogo. Excellencies, Mr. Vice Chancellor of Open University of Tanzania, doctors, professors, and alumni, and the staff, protocol observed. My name is Eddie Symphorien Parikuti from Central African Republic. Central African Republic is a landlocked country which is located in the central of Africa. In the north, we have Chad, we have South Sudan, we have Cameroon, we have Sudan, North Sudan, we have Congo Brazzaville and DRC. Bad luck, we are not border with Tanzania, but today I am here. What I want to say, my teachers are here, people who guide me when I joined Open University of Tanzania. And I can say, when I joined the university, I am already engineer, civil engineer. I graduated in North Sudan, which is Khartoum International University of Tanzania. So today, when you give me a chance to say something, I don't know exactly what to say, because when you break the wings of the bird and you ask the bird to fly, I think if this bird fly, it means it's a miracle. Because most of what I get as a knowledge is from here, and my teachers and lecturers are here. So I just want to share briefly my experience in Open University of Tanzania, I think in which one of you cannot get it and cannot know it. First of all, as I said, when I joined Open University of Tanzania, I am already engineer, civil engineer. The main objective that I joined the university because I have an interest in politics. So I register in the Department of Political Science and Public Administration. But I have a lot of challenges in which I think there is no one of student at the Open have the challenges like I had before. The first challenge is Was English, because my background, I studied in French, then in Arabic. So to join English, it will be difficult, but I have most of my teachers here who tried to encourage me and told me that your English is even better than us. So this world make me to push myself, because when I come in, I thought I speak English more than others, but it's not true. But this is a way to push me forward. So I have a 2 degree in this university. The first degree is international relations, in which make me to understand how the world is going and how the world was before, and what my role as an African to play to give back the dignity of Africans. So when I understand, I have still interest to go more, because the study is like when you drink one beer, I think you need again to have one. And when you have one, you want to continue. So this is what has happened to me. I came. The second degree is Masters of International Cooperation and Development, in which my supervisor was Dr. Malia and the editor was Dr. Dunlop. So I completed successfully my research. And in the research really is how, when I was an engineer, I don't interest in research, but when I'm doing my master's, I find that research is really the mean that can solve the problem, because you have to make research. When you make the research, you get the findings and you make recommendation to solve the problems. So the title of my research was The Role of United Nations Peacekeeping Mission in the Conflict Resolution in Central Africa. In the conflict resolution in Africa. And I take the case study of Central Africa. Why? I am not the army. I am not in the security or anything, but this research is really sensitive and very complicated. Why I choose that title is because my country, Central Africa, I think most of you know about Central Africa, because I was with the brigadier. When we was talking down there, he told me, you are from Central Africa? I say, yes, you have your people in Central Africa for the peacekeeping purpose. He said, yes. I said, why? He said, no, because when your neighbor is in danger, you cannot be in peace. So the best thing is to worry about the neighbor more than what you have as a problem inside your country. So this research really take me to understand what really is conflict, what really I can do for my country, because I have interest in politics. So once Dr. Molly told me that they want to launch the Alumni Association, in which has objective of link all students that graduate from Open University of Tanzania. What I want to say, the objective is clear. The objective is clear, but is not strong. Because why we are struggling to get the better education? Because in Africa we have a lot of problems. We have a poverty, we have ignorance, we have a lot of things. So once we get this education, what will we do with this education is to solve our problems. And to solve our problems is why alumni was created. So alumni should have a strong objective in which is to promote, first of all, the Kiswahili language in all Africa.
Why to promote Kiswahili language? Because it become African language in which even Sudan, they are looking for it, but we will need Kiswahili more than Sudan, although we are a neighbor. So I show my willingness to contribute or to bring the alumni or the branch of Open University of Tanzania in my country, which is Central African Republic, for the purpose to promote Kiswahili language. And when we promote Kiswahili language, it means it's easy for us to unite the hearts of all Africans politically, economically, and socially. Thank you very much to listen to me.
Thank you very much, Mr. Eddie from the Central African Republic. Thank you very much, our alumni, Master of Arts in Political Science and Public Administration. Karibu sana. Asante sana. Sasa bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe Profesa Bisanda. Tumpigie makofi Mr. Eddie. Asante sana. Profesa Bisanda, karibu ili kama una machache ya kuzungumza tena, alafu tutamkaribisha mgeni wetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Lukuvi, mbunge wa Isimani Iringa, Mheshimiwa balozi wa EU, Mheshimiwa mwenyekiti wa Alumni Association, wawakilishi wa mabalozi wengine walioko hapa, waheshimiwa viongozi wa taasisi mbalimbali za umma na za binafsi, napenda nimtambue makamu mkuu wa chuo au wa kwanza profesa wetu hapa ambaye kama nilivyosema pale awali yuko fiti. Karibu sana profesa. Yes. Tunao wakuu wa vitivo, manaibu wa makamu mkuu wa chuo, wakuu wa vitivo au wanaitwa wativa, wakurugenzi. Tunao pia viongozi wa serikali ya wanafunzi, tunao wahitimu kutoka sehemu mbalimbali nchini na nje ya nchi. Tunao pia wawakilishi wa taasisi mbalimbali. Tunao wafanyakazi wa chuo, mabibi na mabwana. Nitakiwa nitoe tu mada fupi kuhusu changamoto za kuendesha elimu huria katika karne ya 21. Sitachukua muda mrefu sana, lakini nataka tu niende moja kwa moja kwenye utumbo wa ile ninachotaka kusema. Naamini kwamba makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria wa kwanza angeweza kuzungumza vizuri zaidi, kwa sababu labda mimi nimeingia mambo yameshakuwa rahisi. Profesa alipopewa kuwa Vice Chancellor hakupewa jengo, hakupewa gari, hakupewa miundombinu. Unajua vyuo vingi vya Tanzania vinapoanzishwa vinajengewa miundombinu, mabweni, madarasa. Umeona kama UDOM ilivyojengwa mpaka wakapitiliza. Yaani mpaka leo hawajaweza kujaza yale madarasa na yale mabweni. Lakini Chuo Kikuu Huria kilipoanzishwa hakukuwa na jengo, hakukuwa na gari, hakukuwa na chochote. Mzee akatupiwa mahali fulani kule taasisi ya elimu watu wazima. Hana hata katibu, hana hata secretary, hata staff. Baadaye ndio wakaanza kumkumbuka kama mzee yuko kule. Baadaye wakakodisha majengo pale Tildo. Na baadaye tena ndio baadaye wakaamua kununua eneo hili. Hili eneo walinunua, hawakupewa. Na niseme kwamba Kuna watu walitusaidia kupata miundombinu mikoani. Tutakuja kuwatambua, I hope, si kama kuna program ya kuwatambua, lakini ningependa tu niwataje watu wachache ambao walitusaidia sana katika kupata miundombinu. Maanake tumeanzisha vituo kila mkoa, lakini hakuna jengo hata moja. Kwa hiyo mnapanga, mnatafuta mahali pa kupanga, we are just not settled properly. I once went to Mwanza. I find that the office of the director was in the workshop. Ujenzi. Inside, Comwex. There, you can't even know whether there is a school there. The same was in Kigoma and other places. Kwa hiyo kuna watu waliotusaidia sana kupata miundombinu. Nianze na mgeni rasmi, maana ndio maana tukamchagua kuja hapa. Mheshimiwa Lukuvi, kama utazungumzia kituo cha Iringa, bila yeye tusingekipata. Imagine. Na alitusaidia kupata kituo cha Dodoma. Dodoma pale ambapo ndio mpaka tuko pale. Ile ilikuwa ni ofisi ya wilaya Dodoma vijijini, na yeye alikuwa mkuu wa mkoa pale. Kwa hiyo kwa nafasi yake akasema hii bana tuwape Open University. Alitusaidia sana kule Rukwa mpaka tukanunua yale majengo ya Peko ambayo ndio tunatumia mpaka sasa hivi. Lakini naamini kwamba kuna sehemu nyingine labda mimi siwezi kuzikumbuka ambazo mheshimiwa labda mwenyewe atasema ambako yeye amekuwa very influential. Lakini kuna watu wengine wawili au watatu ambao naweza nikawataja pia ambao kwa namna fulani walitusaidia kwa njia ya pekee. Yuko mzee mmoja anaitwa Mzee Njumba. Mzee Njumba alikuwa anaona majengo ya kile kinaitwa University of Bukoba, chuo kikuu cha Bukoba. Yalikuwa ni mali yake, taka kuanzisha chuo lakini baadaye akakwama. Akaamua kutuuzia kwa bei nafuu sana. Yale majengo yalikuwa na thamani ya bilioni 1.5, akatuuzia kwa milioni 500. Kwa maana kwamba alichangia milioni 100 ya sekta ya elimu. Mtu mwingine ambaye ametusaidia sana ni Mheshimiwa Mongella ambaye sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Alipokuwa DC kule Kigoma alitusaidia sana mpaka tukapata gari. Katika magari alikuwa ameachwa na UNHCR, tukapewa gari kituo cha mkoa wa Kigoma kina gari. Na juzi nilikuwa Kigoma nimeliendesha ile gari, nimesikia nimeendeshwa ndani ya ile gari. Na lakini hakuishia pale. Alipohamia Mwanza kulikuwa na kipindi nilimtembelea nikamwambia, bwana tuna shida sana, tunalipa hela nyingi sana. Tulikuwa tunapanga kwenye majengo ya NCS, ilikuwa ni NSSF, PPF. Tulikuwa tunalipa milioni 200 kwa mwaka rent, milioni 200. Tukawa tumeshindwa, hatuna hela. Nikamwambia kama kuna majengo utaona hapa yana ambayo yako wazi hayatumiki, tunaomba. Siku moja akaniita akasema kuna majengo nimeyapata hapa, njoo yaone. Tukaenda tukakuta kuna majengo fulani ya TBA ambayo yalikuwa ameachwa tu, walevi walikuwa wanalewa humo, wanajisaidia humo humo, yaani yalikuwa ametupwa tu, hayana mwenyewe. Nikaangalia akasema no, haya tunaweza kuyakarabati. Kwa hiyo akatukabidhi tuyakarabati, tukatumia zaidi ya milioni 120 kufanya ukarabati. Yakapendeza. Ghafla watu wa TBA wakatokea wakasema, sisi bwana, haya ni majengo yetu, mnatakiwa mtulipe kodi, mnatakiwa mlipe kodi ya pango. Nikamwendea tena Mongella nikamwambia, sasa vipi tena, mbona hawa jamaa wanasema hawa ni wajinga? Akasema ngoja nikuonyeshe nitachokifanya. Akamwagiza bwana ardhi na watu wote wanaohusika na mambo ya nani, eneo na nini, lile eneo tukapewa na hati tukapewa. Lakini wale watu wa TBA hawajui kama sisi tuna hati. Baada kama miaka mitatu wakaibuka tena. Tukamwambia, ha, mbona sisi tuna hati? Inabidi muende kwa rais sasa kubadilisha hii hati, maana imesainiwa na rais. Tukawa tumewafunga goli namna hiyo. Huyo ni Mheshimiwa Mongella. Na mtu wa nne ambaye nitamtaja pia hapa ni Engineer Robert ambaye alikuwa Robert Gabriel, alikuwa mkuu wa mkoa wa Geita. Geita alipotangazwa kuwa mkoa, baadaye akapelekwa pale kama RC.
Tukawa tunatumia tu nyumba ya mtu binafsi kupangisha kuendesha kazi zetu. Akasema kwani hamwezi mkajenga? Tukasema hatuna hela. Akasema mimi nitawapa seed fund. Kwa hiyo akatoa milioni 100 tukaanza ujenzi. Wakati tumeshaweka msingi na nguzo tumenyanyua, serikali ikatoa pesa kujenga vituo vitano ikiwa ni pamoja na Geita. Kwa hiyo tukaendeleza lile jengo tukalimaliza. Lakini tulipomaliza lile jengo akasema no, na hapa tena hela mjenge kantini. Kwa hiyo akatoa milioni 70 tena tujenge kantini pale kwenye kituo cha Geita. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni msaada mkubwa sana, na mpaka sasa nafikiri Geita ndio tu kituo cha mkoa chenye kantini. Lakini nataka nizungumzie changamoto, kwa sababu malengo ya chuo kuanzishwa ilikuwa ni pamoja na kutoa elimu ya juu kwa makundi yaliyosahaulika, hasa watu wanaoishi vijijini. Hiki kikawa ni chuo ambacho kinamfuata mwanafunzi badala ya mwanafunzi kufuata chuo. Na hiyo concept ndio ikawa concept yetu tangu mwanzo. Na pia ikawa ni chuo kitakachoweza kuwafikia Watanzania wengi zaidi na kujikita kuelimisha umma wote au jamii yote ya Watanzania. Lakini pia kilikuwa ni chuo ambacho kitatoa elimu endelevu kwa wale ambao tayari wako makazini, bila wao kuacha kazi zao au shughuli zao za maendeleo. Kwa hiyo kwa mfumo huo tumeweza kufanya mambo makubwa sana. Chuo kiliweza kuanzisha diploma ya walimu wa shule ya msingi, Diploma in Primary Teacher Education. Ilikuwa ni diploma peke yake ambayo ingeweza kuwasaidia walimu wa shule za msingi kuendelea kuwa walimu. Dhana kwamba walimu wa shule ya msingi ni lazima tu wawe na cheti tu, certificate, na sio diploma, ni dhana ya kizamani. Katika nchi za jirani wenzetu kama Uganda wanatoa mpaka shahada ya walimu wa shule ya msingi. Sisi kwetu hapa imekuwa shida kweli kuanzisha sasa. Tumeanzisha, lakini TCU bado wanaleta maswali, Wizara ya Elimu inaleta maswali. Sasa hii digrii ya nini tena? Mtu wa digrii kwa nini akafundisha shule ya msingi? Lakini wenzetu Uganda elimu yao inapanda kwa sababu wamewaboresha walimu. Na mimi kila siku nasema elimu ni mwalimu. Usipomuinua mwalimu na kumboresha, hata ubadilishe mitaala namna gani, haitasaidia chochote. Kwa hiyo tunaendelea kutimiza wajibu wetu huo, lakini pamoja na kufanya utafiti, tumeendelea kufanya utafiti, na sasa hivi kuna timu yetu ya watafiti imetoka kwenye mlima Kilimanjaro. Tuna project ya kutaka kuweka darubini kwenye juu kabisa pale kwenye sado ya Kibo kwenye mlima Kilimanjaro. Na nikwambie siri, nyie siku tukiangalia juu huku tunaona mawingu tu. Ukiwa juu ya mlima Kilimanjaro hakuna mawingu tena. Kwa hiyo ukiweka darubini unaona kila kitu. Na watu wa nchi za Ulaya na Marekani wako very interested. Kuna institution moja ya Marekani ambayo tunashirikiana nayo ambao wako tayari kutuletea equipment zote tunazohitaji kwa ajili ya kuweka darubini kwenye mlima Kilimanjaro. Na kwa hiyo tutapromote utalii wa kiastrolojia, naita astrotourism. When we put a telescope on the top of Mount Kilimanjaro, there are going to be many tourists who will come, because in addition to just climbing the mountain, they will be able to see outer space and explore the outer space. And our program includes training of porters in this kind of thing so that they are able to explain to the tourists what they will be seeing up there in the sky. Now, ripoti ya Mheshimiwa Kuhanga iliyopelekwa bungeni ili kuanzisha chuo hiki ilikuwa imeangalia mbali sana. Katika ripoti ile, Mheshimiwa Kuhanga na timu yake walipendekeza kwamba chuo kianzishwe kikiwa na makao makuu hapa Dar es Salaam. Na wakati huo mwaka 89 walikadiria kwamba zingehitajika bilioni 3.6 kwa ajili ya kujenga makao makuu na vituo vichache kwenye kanda mbalimbali. Lakini pia tume ile ilipendekeza tuwe na kituo cha television na redio na ipewe bajeti ya kutosha kujiendesha. Lakini pia tume ikapendekeza kama Serikali haitakuwa na pesa za kutosha kujenga makao makuu hapa Dar es Salaam, basi hii serikali itakapohamia Dodoma, chuo kitengewe majengo yatakayokuwa yameachwa bila kutumika hapa Dar es Salaam. Waliona mbali sana, hawakujua kwamba atakuja Magufuli ahamishie makao makuu Dodoma kwa amri. Maana ilikuwa tumekaa tu, mimi wakati nakuja uamuzi wa Nyerere makao makuu yawe Dodoma, mimi nilikuwa nasoma, niko A level Mazengo mwaka 74 75, na tukaona kabisa CDA imeanzishwa, tukajua makao makuu yatahamia hivi karibuni, lakini mpaka mwaka 2015 hakuna aliyekuwa anawazia tena kwamba litatokea. Na makao makuu yamehamia Dodoma, na Dodoma ni mji unaojengwa, ni hatari. Ukipita pale ni hatari. Hata ukiangalia kwenye satellite picture Dodoma ni kitu kingine. Na wizara nyingi zimehamia, labda zote. Lakini cha kusikitisha hatujapewa jengo lolote. Hatujapewa jengo lolote. Na sio kwamba hatujaomba, tumeenda mpaka nyumbani kwa waziri mkuu, tukiwa na chancellor Mheshimiwa Pinda, lakini mpaka sasa hatujapata majibu kwamba je, tutapewa jengo gani. On the other hand, tuna eneo kubwa sana la eka 105 kule Kibaha ambako tulitegemea tujenge makao makuu, lakini pia hatujawahi kutengea budget kwa ajili ya kutengeneza makao makuu. Kwa hiyo inasikitisha kidogo kwamba imekuwa ni changamoto yetu kubwa zaidi kutafuta mahali pa kufanyia kazi, wakati vyuo vingine wana majengo ambao hata hawajui wafanyie nini, na wanazidi kuongezewa. Hata kwenye huu mradi wa HEET ambao sisi tumepewa kujenga maabara 7 katika kanda 7 mbalimbali, lakini hela tuliopewa ni ndogo sana kulinganisha na vyuo vingine. Unaweza kuona kabisa kwamba hatupo kwenye hali nzuri. Lakini labda huenda wameona kwamba sisi hatuhitaji majengo. Ni kweli sisi tunafundisha si kwa kutumia madarasa wala mabweni, tunafundisha kwa mtandao. Tunafundisha kwa kutumia mtandao, internet. Lakini gharama za internet ni kubwa sana. Basi wangetusaidia, basi watufidie sisi kwa kutulipia gharama za mtandao badala ya majengo. Hii ingetusaidia sana. Na sasa nasikia minong'ono kwamba hii tozo iliyoondolewa kwenye miamala ya simu itapelekwa kwenye mtandao. Ndio watatua kabisa. Ndio watatua kabisa. Na changamoto kubwa tulionayo ni hiyo kubwa sana ya internet. Lakini pia changamoto tulionayo pia ni kutunyima uwezo wa kuwadahili wanafunzi kwa vigezo vya kuangalia uzoefu wao, recognition of prior learning. Open university zote duniani ziko pale kudahili watu ambao hawakufaulu kusoma kwenye mfumo rasmi. Ukienda Open University ya UK hawatakuuliza kama umemaliza form 4 au una cheti cha form 6. Ukienda Open University ya Netherlands hamna anayekuuliza kwamba wewe umesoma mpaka darasa la ngapi. Unasema tu mimi nataka kusoma udaktari. Unataka kusoma udaktari, wanakupa foundation course ya udaktari. Baada ya semester moja au mwaka mmoja utaamua kama unaendelea au unaacha wewe mwenyewe. Ndiyo dhana ya Open University. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba this is not an open university. This is a very closed university. We've been placed under the same conditions as any higher education institution in Tanzania. We are supposed to enroll people who have qualifications, either they have a diploma with a GPA of more than 3, Form 6 with more than 4 points at A level. The same enrollment conditions have been imposed on us like any other university in Tanzania. And therefore, we are not open. Okay, we are very close. Maybe our openness is in another link, that we have now developed, because of these conditions around, we have now developed other mechanisms that make learning Very easy. Our learning has become much, much easier than the other universities. We are very flexible. We never ask a candidate who misses the examination why they missed. In other universities, you miss an examination, they discontinue you. Completely, you go home. You miss one paper, you go home. But here, if you don't come, we think you are too busy. When you have time, you can come. Okay? In this place, we have what we call on-demand examinations. Whenever you think you are ready to do an examination, you just tell us, look, I want to write an exam. We don't have to wait for the timetable. So this on-demand examination system, you don't find it anywhere. But also, during the COVID-19 era, when all the universities were closed, vyuo vyote vilifungwa, we developed what we call oral examination system, OREX, where we are able to examine you anytime, anywhere, orally. So we developed the system. You could have one lecturer, one examiner is in Zanzibar, the other examiner is in Tabora, and the other examiner is in Mwanza, and the student is in Dodoma. And we open the session, 30 minutes, 40 minutes. Of course, if the candidate doesn't know what they are supposed to know, the session is very short. After 10 minutes, it's over. But if they know, then we give them up to 40 minutes to be able to answer the question. We were able to examine 2,000 students during the time of COVID-19, where you don't have, we have social distance, you don't have to meet, but you meet online. We are now developing our online examination system, which will enable us to be able to examine students online without them having to come to our center or anywhere. Just at home, you write your examination. And this is where we want to go. But also, we have tried our best to ensure that our fees are affordable. We do not charge fees for the time you spend in the university. We charge fees for the content that you gained in the university. That's not like other universities. Other universities, every year you have to pay a certain prescribed fees. So if you spend 8 years, you're going to pay fees for 8 years. But for us, you pay fees. It's just like going to a restaurant. I always use this example. When you go to the restaurant and you order chai, chapati, maharage, we call it CCM. Chai chapati. Nataka CCM moja. Chai, chapati, maharage. It doesn't matter how long you eat the food. If you eat it for 10 minutes or you spend 1 hour or 2 hours, you just pay for chai, chapati, maharage. And so that's the concept we are using in our open university, that you pay for the content you have taken, not for the time you spent learning. That's an innovation we came up with when we realized that many people were failing to pay annual fees. So I want to say that the only challenge that remains, which is very, very difficult for us to overcome, is the regulators who do not understand distance and open education. Our regulators. If the regulator book has specified that to finish a bachelor degree you must spend 3 years in a university, they want us also to follow that one. 3 years. It's like you're all traveling a train and you leave the same time, arrive the same time. But you see, distance education is just like a marathon race. You all start together, but you don't finish together. You see? No, we need our regulators to understand this. Sisi ni kama wakimbiaji wa marathon. Mnaanza pamoja, lakini kila mmoja anamaliza kwa wakati wake. Sio lazima ukae miaka 3 kumaliza degree.
Na huwa nawaambia sisi wanafunzi wanaosoma kwetu ni wale ni kama walichelewa. Si unaelewa eh? Wengi ni kama wanaona kama walichelewa. They want to run faster than, because they think they are late. Now, mwezi wa sita tunafanya mitihani ya mwisho wa mwaka. Tumeanza Novemba, mwezi wa sita tunafanya mitihani. Na vyuo vingine pia vinamaliza mitihani yao mwezi wa sita ule. But for the other institutions, wanaenda, they go home. They take leave for 4 or 5 months. They don't come back until again in November. So from June to November is how many months? 5 months. And that is a semester. So our students are able to do 3 semesters in 1 year. Whereas other universities, they have only 2. So why can they finish a degree in 2 years? See? There is no argument there. But because the prescription that is given under TCU regulation is that you must spend 3 years in a degree, they come and ask you, oh, how did you do this degree in 2 years? No, you don't recognize it. See? Sometimes we are told people who have finished to wait. Just wait until the 3 years period expires because TCU is going to come on our back. But it's ridiculous. Yeah. That's why I'm saying that there are concepts that we need to get TCU and activate to understand that they can allow us to continue. Baada ya kusema hayo, nafikiri changamoto yetu kubwa zaidi kuliko nyingine zote ni pesa. Pesa za kujiendesha zinategemea ada za wanafunzi. Kwa hiyo tunahitaji kuongeza idadi ya wanafunzi. Na hapo ndipo nahitaji msaada kutoka kwa alumni wetu watusaidie pia kuendelea kusambaza habari kwamba kuna chuo kinaweza katoa elimu iliyo bora, iliyo bora sana. Na katika ubora kwa kweli katika vyuo vikuu huria katika Afrika nafikiri tunaongoza. Tuko namba 11 katika vyuo vikuu duniani. Vyuo vikuu huria duniani tuko namba 11. Lakini Afrika tunaongoza. Kwa hiyo hakuna wasiwasi kuhusu ubora wa elimu tunayoitoa. Lakini zaidi ya pale ni kwamba tunajivunia nyie alumni mliomaliza hapa kwa sababu hamjatuangusha. When you graduated here, you went on to do very well in your workplaces. Extremely well. And we know because even the head of state is now our alumni. And she graduated here, I think 2005 or 6, from the said. But we have his Honorable Lukuvi. He was a minister for land until we even didn't know he's going to be a minister for anything else. He was there, minister of lands for many, and the problems in lands disappeared completely. But we have many other prominent alumni, like Mudhiri wa Mudhiri, who did the law, and we know he was a deputy minister. He had a chair many boards, and he showed the excellence in whatever he was doing because of being a student at Open University. So I want to thank you all and congratulate all those who graduated from here and wish you all the best as you continue to be our ambassadors wherever you are. Thank you very much. Oh. Yeah, it's now my honorable duty to welcome Honorable Lukuvi to come and give his speech and launch our Alumni Association. Mkaribishe Mheshimiwa Lukuvi aweze kuja hapa na kuweza kutoa hotuba yake, ambapo pia atazindua atauisha Alumni Association.
Alumni Association oye! Chuo Kikuu Huria oye! Profesa Bisanda safi! Mheshimiwa Lukuvi safi! Asante sana.
Na wewe safi.
Kuna tabia watu kujisahau kidogo. Mheshimiwa Almasi Maige, mbunge na mwanangu, huyu ni Mnyamwezi, mimi Mhehe. Mheshimiwa Makamu wa Mkuu wa Chuo Profesa Bisanda, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa chuo, najua mko wengi hapa, yuko Profesa Varisanga, alafu yuko Profesa Ngaruko, yuko Profesa Oreku, yuko Profesa Makulilo, lakini nafurahi kumuona mzee wangu Profesa Mmari hapa. Kama mlivyosema, namuona Profesa Mmari yule yule wa miaka yote. Hongera sana mzee Profesa. Nimefurahi sana kumuona. Mheshimiwa Balozi wa Excellency, mwakilishi wa South Sudan, lakini na Central Africa, lakini mwakilishi wa General, mkuu wa majeshi hapa, Brigadier. Ndugu zangu wengi mliopo hapa tunafahamiana. Rafiki yangu sana Mudhiri, nimefurahi sana nimekusikia leo. Huyu rafiki yangu sana, tumefanya naye kazi miaka mingi, na hata dawati niliotoka mimi mwaka 95 nilikuwa Wizara ya Kazi, naibu waziri, 2000 akaja jamaa huyu akashika hapo hapo. Kwa hiyo rafiki yangu sana tunafahamiana, lakini nimefurahi mwenzangu ameenda zaidi na zaidi hapa, amejiendeleza zaidi. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kunirudisha hapa leo. Wakati sisi tunamaliza tulikuwa na jengo hilo, lakini leo nimerudi kwenye gorofa. Hongereni sana. Nilikuwa namuuliza profesa akasema pale kwenye gorofa refu, nikasema sasa hapa lazima nijitahidi tu. Vizuri, dereva niliye naye mjanja kidogo, kumbe alishafika akaliona. Hongereni sana kwa mafanikio makubwa. Nashukuru sana pia kupewa heshima hii ya kuwa mgeni rasmi katika mkutano huu, huku nikitambua kuwa najua wako wengi sana wahitimu wa chuo hiki kama mimi na wengine wamehitimu mpaka PhD hapa, lakini mmeweza kunipa heshima ya kushiriki na kuwa mmoja wenu. Nawashukuruni sana sana, lakini nakushukuru sana Profesa Bisanda, ume take time kunipigia pigia na simu na kuniletea mialiko, na siku hizi ni kwa WhatsApp tu. Na mimi nilipoona ile WhatsApp nikaiacha kidogo, nikaona labda wamepitiwa, walikuwa wanampelekea mtu mwingine, lakini nilipopata simu nikaamini kwamba kumbe jamaa wameamua kunikumbuka. Kwa hiyo nawashukuruni sana, maana pengine ndio sababu ya kurudi hapa, vinginevyo nisingekuja, natafuta nini? Kwa hiyo nashukuru sana kwa kunialika. Nimefurahi sana kuona kwamba Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kimeamua kutukumbuka sisi washirika wenu, wateja wenu na wahitimu ambao walikuwa ni wanafunzi chuoni hapa wakisomea fani mbalimbali miaka iliyopita. Hili ni jambo jema sana na nibudi kupongeza juhudi hizi na kuwaomba wahusika waendeleze jambo hili bila kuchoka na kwa gharama yoyote ile. Nimefurahi Dokta mmoja alikuwa ananiambia hapa wanamshirikisha Zanzibar, wanamshirikisha kila mahali alikosoma. Mimi nashirikishwa mpaka Ukraine hivi sasa, maana baadhi ya kozi nyingine nimesoma Kiev. Kuna mabomu lakini wananishirikisha mpaka leo, wananikumbuka. Na ingawa vyuo vyetu vya zamani vilikuwa vya kikomunist, lakini documentation zipo. Kwa hiyo ni jambo jema sana mmeanzisha hapa la kukutana na kukumbukana. Napenda ifahamike kwamba Chuo Kikuu Huria cha Tanzania tangu kuanzishwa kwake kimezalisha wahitimu wengi sana, na nadhani tungekuwa tumetambuana vizuri hata hapa hapatoshi, labda tungeenda Diamond Jubilee. Tuko wengi sana, wako wanataaluma wakubwa Watu mashuhuri na viongozi wakubwa kabisa katika sekta mbalimbali ndani ya nje ya nchi, na michango ya wahitimu hawa katika maendeleo ya nchi hii na dunia kwa ujumla ni mikubwa sana na ni ya kuigwa. Nichukue fursa hii kukipongeza sana chuo hiki katika maendeleo, kwa mchango wake katika maendeleo ya nchi hii na mahali popote. Nimefarijika sana kuona baadhi ya wahitimu waliosoma hapa Chuo Kikuu cha Tanzania Huria wakionyesha bidhaa zao, nimeziona pale, na huduma mbalimbali walizozitoa kwa jamii. Hili ni jambo zuri kwa sababu inaonyesha ni kwa namna gani wahitimu hawa wanavyotafuta fursa kujiendeleza kimaisha kupitia ujasiriamali, kujiajiri, kuajiriwa na kutoa huduma za kitaalamu. Huu ni wakati wa mzuri wa kuhakikisha tunaondokana na dhana ya kufaulu kwa kupata alama kubwa, bali mkazo uwe katika kuwaendeleza wanafunzi katika kupata maarifa bora kwa ajili ya kubadilisha maisha ya jamii ili yawe bora zaidi na yalivyo sasa. Mtakumbuka na mimi, mtakubaliana na mimi kuwa vyama vya wahitimu katika vyuo mbalimbali vinaendeshwa na wahitimu wenyewe. Chuo kinabaki kama mlezi tu ili kurahisisha baadhi ya mambo. Hivyo basi, nawaomba wahitimu wote wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kuwa ni wanachama hai na kushiriki kamilifu katika shughuli za kukiendeleza chama hiki, kwani kuna shughuli na fursa nyingi zinazopatikana katika vyama kama hivi. Na kwa kuwa leo tunaanzishwa, na mimi nitakuwa mshiriki mzuri katika chama hiki, na naamini wapo wengi na wengine mmewataja hapa, hata mngewapa ulezi tu ingetusaidia kuongeza hadhi ya chuo chetu. Wangekuwa walezi hata wa chuo au walezi wa chama hiki. Mnajua nachosema ni nani nayemsema hapa. Ni jukumu letu kumuunga mkono sana rais wetu wa chama hiki Bwana Mheshimiwa Almas Maige, mbunge na mhitimu wa shahada ya sheria ya Chuo Kikuu hiki Huria, pamoja na watendaji wa chuo wanaosimamia masuala ya wahitimu. Ni matumaini yangu kuwa baada ya mwaka mmoja kutokea sasa, chama hiki kitakuwa na orodha ya mawasiliano kamili ya wahitimu wote wa chuo hiki, ikiwa ni pamoja na kuwa na utambuzi wa wahitimu na mahali walipo, wanapofanyia kazi na aina shughuli mbalimbali wanazozifanya. Wahitimu wanapaswa kutambua kwamba wana deni na wajibu mkubwa wa kufanya juu ya maendeleo ya Chuo Kikuu hiki Huria cha Tanzania. Wajibu wa wahitimu ni pamoja na kukishauri chuo juu ya mitaala sahihi inayolenga kutatua matatizo makubwa katika jamii, likiwemo tatizo la ukosefu wa ajira. Kwa kufanya hivyo, chuo kitaweza kujua kufaa au kutofaa kwa elimu inayotolewa chuoni hapa, na hivyo kufanya mapitio ya mitaala pale inapobidi. Nafahamu pia kuwa vyuo vikuu hufanya mapitio ya mitaala kila baada ya muda fulani, hivyo ni muhimu kuwatumia wahitimu ili kupata maoni yao pale chuo kinapofanya zoezi la mapitio ya mitaala yake. Kwa kuwa wahitimu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania wamesambaa nchi nzima na nje ya mipaka ya nchi. Tumemwona mwenzetu hapa wa Central Africa akisema hapa, na nasikia ameshawahi kugombea na urais. Nimepata habari at one time you contested the presidency, is it? God bless you. Maybe there is another time you will become a president, eh? Thank you. You look like it, eh? Work hard. Kwa hiyo leo tuna watu wa Central Africa na watu wengine. Hii itawezesha kuwa na mawasiliano ya mara kwa mara kwa wakati kati yao na chuo na kupata wasaa wa kubadilishana uzoefu miongoni mwao na hata chuo chao juu ya mafanikio na changamoto zinazohitaji mawazo yao juu ya maboresho ya mipango yao na ya chuo kwa ujumla. Ndugu washiriki, ni wazi kuwa mkutano huu umeandaliwa kwa gharama za chuo, kwani mimi binafsi sijapewa hata kadi ya mchango. Sio na kwamba naomba. Nimeona mwaliko na mwisho kabisa kuna kula. Vyote hivi nimeshaviona. Lakini nafikiri next time mtatushirikisha na sisi ili tuweze kujua umuhimu wa kuwa Wasomi kutoka chuo hiki. Hata nilipoongea na baadhi ya washiriki hapa nao wamenieleza kuwa hawajapewa kadi za kuchangia kwa uendeshaji wa shughuli hii. Nakipongeza chuo kwa hilo, lakini wakati umefika sasa na sisi wanachama kuichukua shughuli yetu hii tuibebe kikamilifu, tugharamie kwa faida yetu na faida ya chuo chetu. Ninaomba niwakumbushe jambo moja zuri ambalo hufanyika vyuoni kila mwaka na hata Chuo Kikuu Huria cha Dar es Salaam cha Tanzania hufanyika. Jambo lenyewe ni kusanyiko convocation la wanataaluma la chuo, na kusanyiko hilo linatuhusu na sisi wahitimu pia. Ninakishauri chuo kuwaalika wahitimu washiriki katika kusanyiko hilo kila mwaka. Pia nawashauri wahitimu kujiwekea utaratibu wa kushiriki katika kusanyiko hilo bila kukosa, ili kujipatia maarifa mapya na kujua maendeleo ya chuo kwa wakati husika. Nimejulishwa kuwa mwaka huu 22 kusanyiko hilo litafanyika jijini Mwanza. Hivyo basi, wahitimu si lazima wawe wa jiji la Mwanza tu, wahitimu wote wenye uwezo mngeweza mkawalika ili wakaweza kufika huko au kuchangia. Nimejulishwa kuwa hivi sasa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kimefungua milango na mashirikiano ya baina yake na taasisi mbalimbali ndani ya nchi za ndani na nchi za nje, zikiwemo hata kampuni binafsi. Wahitimu wa chuo hiki wanapaswa kuwa ni wanufaika wakubwa zaidi ya mashirikiano hayo. Hivyo basi, kurugenzi inayoshughulikia masuala ya kimataifa, mashirikiano na wahitimu ifanye juhudi za kuwafikishia taarifa makhsusi wahitimu wote ili wale wenye sifa za kushirikiana na chuo katika nyanja mbalimbali wafanye hivyo mapema. Nimalizie hotuba yangu kwa kuwapongeza sana waandaaji wa tukio hili la leo. Waendelee kubuni njia mbalimbali za kuwaunganisha wahitimu wa chuo chetu ambao wapo katika mikoa yote hapa nchini na nchi nyingine duniani. Muunganiko wa wahitimu unaweza ukafungua milango au fursa mbalimbali za kiuchumi miongoni mwa wahitimu wenyewe, jamaa zao na chuo chetu pia. Niwapongeze viongozi wa Chuo Kikuu Huria, tukianzia na muasisi Profesa Mmari na Profesa Mbwete. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu Mbwete mahali pema peponi, na wengine ambao wako bado wako hai, kwa kazi kubwa ambayo wamefanya kukiwezesha chuo hiki kuwa na sifa na heshima iliyo nayo leo. Lakini wahitimu waliohudhuria hapa leo niwapongeze sana kwa kutenga muda wenu adimu wa kuja kushiriki katika mkutano huu. Msiache kubadilishana mawazo ili chama hiki cha wahitimu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kiwe ni chama cha mfano wa kuigwa na vyuo vikuu vingine hapa Tanzania. Kwa namna ya kipekee nawapongeza wale wote waliothubutu kuja kuonyesha bidhaa zao hapa. Lakini ni vema ifahamike kwamba vyuo vingi katika nchi zinazoendelea vimekuwa karibu sana na wahitimu kwa kutambua umuhimu wao katika maendeleo ya sekta mbalimbali za kimkakati. Hata hivyo, hapa kwetu uzoefu unaonyesha kwamba wahitimu bado hawajaonyesha hamasa na utayari wa kushiriki kamilifu katika shughuli za maendeleo ya taasisi zao walizopitia. Hii ni kutokana na kutokuwepo kwa matukio yanayoweza kutukutanisha mara kwa mara na kuimarisha mahusiano yao ya chuo kwa ujumla. Naomba kutoa rai kwamba tukio hili la leo liwe ni mwanzo wa kuamsha hamasa ya ushiriki wa wahitimu katika maendeleo ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Nashukuru leo Profesa umenikumbusha miaka ya nyuma kwamba tulikuwa tunasaidia, lakini pia na nyie mlikuwa na kasi zaidi ya kutufuata. Nakumbuka hata chuo cha Iringa alikuja Profesa Mbwete, alisikia Railway anauza majengo. Akaniambia mimi nataka hili jengo, nikamuuliza una shilingi ngapi? Akasema milioni 53. Waliokuwa na majengo wakati ule walikuwa PSRR, nikamuita yule mzee nikamwambia mpe huyu jengo hili kwa milioni 53 alizonazo. Lakini wakaja Dodoma wanasema makao makuu tunafungua jengo. Ni kweli. Yale majengo nikayahamisha kutoka TBA nikawapatia hawa, lakini kama msingeniambia nisingejua. Mlivyokwenda Sumbawanga mkakwama mkaniambia, mmeenda Manyara mkakwama mkaniambia. Kwa hiyo kupashana habari kuendelee. Siangalie umri wetu tumezeeka, lakini maarifa tunayo.
Tuendelee kupashana habari. Tuendelee kupashana habari. Lakini pia mnayo fursa sasa. Mheshimiwa Rais amepitia hapa. Tafuteni namna ya kuweza kumshirikisha. Maana hawezi kujishirikisha. Nyie tafuteni namna ya kumshirikisha. Maana yeye ni mkubwa wa vyuo vyote Tanzania. Elimu yote ya nchi hii kuanzia kindergarten mpaka vyuo vikuu ni mali yake. Sasa nyinyi mtafute upendeleo maalum wa namna ya kumshirikisha. Lakini pia mumuunge mkono katika maelekezo yake ya sasa. Sasa hivi amemwelekeza waziri wa elimu aangalie mitaala upya zaidi ili iendane na mahitaji tunayosema hata huko kwenye Chuo Kikuu Huria. Isiwe tu cheti cheti cheti. Duniani huku sasa vyeti vya makaratasi havitawali maisha yetu. Bwana Mudhiri amesema hapa, maisha yetu sasa yanatawaliwa na hali halisi kilichopo mtaani, lakini sio vyeti. Watu vijana wetu wengi sana wamepata vyeti vyenu hivi, lakini ukiwafuatilia kule makazini, taaluma wanayopitia ni ule mwanga tu wa elimu, lakini sio direct related na vile vyeti. Sasa najua wameshafikia hatua kubwa, lakini baada ya muda mfupi waziri ameniambia kwamba pengine kutakuwa na kongamano la wadau. Mimi nashauri Chuo Kikuu Huria, nyinyi mnayo nafasi, mkisikia hiyo nafasi pelekeni wa kutosha mpaka waseme wamejaa, wametosha. Yani tusijiweke nyuma. Hata mnaweza mkatafuta tu wahitimu, sio lazima mwende wa maprofesa watupu hapa. Tafuteni hata wahitimu fulani ambao hawana hata majina. Elimu hii si ya wale watu waliosoma au wenye majina. Kuna wengine hawana majina, hawana vyeti, lakini wana mawazo mengi sana, hakuna mtu wa kuwasikiliza. Kwa hiyo mkisikia kuna kongamano la kujadili masuala ya mitaala haya kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais, waziri kaitisha, twende. Nyinyi mna uwezo wa kutafuta watu wengi washiriki ili tupate mawazo mapya zaidi kwa malengo yale ya Mheshimiwa Rais. Rais ameshaliona hili. Vijana wengi wetu hawaajiriki kwa sababu ya aina ya elimu tunayowafundisha. Kwa namna pekee ya kumsaidia Mheshimiwa Rais na kwamba amesoma hapa, basi nyinyi mjitokeze muwe na mawazo bora zaidi. Lakini kwa nataka kutoa challenge. Product hii ni special mlionayo Chuo Kikuu Huria. Ingawa profesa unasema bado inafugwa fugwa na mitaala na inafanana fanana na vyuo vya kawaida. Yaani ule huria watu hawajauelewa zaidi kwamba inapaswa kuwa huria zaidi. Sasa labda na nyie mngejiongeza kidogo kwa kuonyesha program mpaka watu wajue kweli hapa kuna tofauti na vyuo vingine na huria, ili waweze kubariki hiyo program zenu. Bado kuna ombwe, hata nyinyi bado mnafundisha watu kupata degree za karatasi. Hata wale vijana wanaomaliza shule bila kujua watakwenda wapi, na nyinyi mnafundisha kama wao. Mimi nifikiri nyinyi mkae kama kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji haulizi chakula. Sasa nyinyi mnafundisha kama mnafuga broiler kama wale wengine. Kwa nyinyi mngekuwa na program fulani ambazo zinatofautisha na wale. Haya yanayosemwa sasa nyinyi mnayajua, kwa nini hamfanyi sasa? Kwa nini mnalalamika wakati mna uwezo wa kufanya mpaka watu waone mfano, kumbe angalieni Open University. Nyinyi mlio wazi mmeshindwa nini kufanya? Kwa nini msiongeze kila somo la mwanafunzi anayesoma mkamuongezea jambo fulani ili akitoka aone ile elimu yake inampa mwanga huko mtaani? Tuko sisi wastaafu, bwana profesa. Tukistaafu tunapataga hela. Lakini kuna wengine wanakaribia kustaafu wanasoma hapa kwa sababu masharti ya kazi kule serikalini, huyu mkurugenzi mpaka uwe na cheti. Lakini una miaka mitatu unastaafu. Hivi baada ya kupata cheti changu hapa cha masters nimeshapata ukurugenzi, nitakuwa na hela. Nyinyi kwa nini hamjiongezi hata hao wastaafu kuwafundisha maisha bora baada ya shule wafanye nini? Waishije huko? Wako watu wana volunteer tu, wanawaita watu wamestaafu huko mitaani, wanawafundisha namna ya kujitegemea, namna ya kutumia pension zao. Kwa nini nyinyi msianzishe program? Hamjui kwamba wahitimu wenu watastaafu? Kwa nini msiwape extra program ya kuwatayarisha wastaafu, wasomi wenu watakapostaafu waishi namna gani? Kwa nini msiwe na extra program wanafunzi wenu vijana ambao wanasoma Chuo Kikuu Huria wasiende tu kuwa kama kuku wa kizungu? Mwafundishe kutoka hapa kwamba mkishapata karatasi yetu Basi duniani huko maisha mnatakiwa kuishi namna hii. Pengine ndio mngejitofautisha na wenzenu wale wanaojifungia madarasani. Kwa hiyo mimi natoa challenge, ingawa sio kazi yangu leo, lakini bado mnao uwezo. Kama mlivyobuni kutekeleza hii program ya Huria, mna uwezo wa kubuni zaidi, kwa sababu watu wanawategemea mapya yatoke hapa. Kwa sababu nyinyi mko huria, hamjafungwa sana kama vile vyuo vya kawaida. Kwa hiyo nafikiri mngeweza mkatengeneza program zaidi ambazo zitawamotivate wengi zaidi, na ule uhuria mungeweza kutafsiri vizuri zaidi. Mwaka 97 nikiwa Wizara ya Kazi na Maendeleo ya Vijana, sisi tulikuwa tunaanzisha VETA wakati ule, kwa sababu ilikuwa ni idara ya ufundi. Nilialikwa South Africa, wakati nilikuwa naibu waziri, wakaniambia njoo ushuhudie graduation. Sasa ile graduation, mimi nifikiri graduation hizi za kawaida. Nikakutana na mtu mmoja anapewa PhD, PhD kabisa, lakini historia inasomwa kwa rais pale, huyu jamaa hajaweza kuhudhuria, ni mzalendo tu, hajawahi kuhudhuria darasani hata darasa moja. Sasa mimi nafikiri wamemvesha koti pale, nasubiri nione huyo anaye graduate nikute amemaliza darasa la 7, amemaliza form 4, amemaliza form 6. Huyo hajawahi kuingia darasa moja, lakini amepata recognition kwa taasisi zote za kisomo za South Africa, wamempa PhD. Nikauliza sababu, zimesomwa pale kwamba katika uhai wake wa kazi ya fundi mjenzi ameweza, na picha inaonyesha pale, amesimamia jengo la mwisho ambalo rais amefungua siku hilo, amelisimamia likiwa na ghorofa 30. Kwa hiyo amequalify kupata PhD. Rais amempa PhD. Lakini kazi zake alizozifanya kwa ubunifu na maarifa aliyopewa na kipaji Mwenyezi Mungu zimemwezesha kupata cheti kinachofanana na mtu ambaye amesoma ngazi zote hizo, na wametambua kwamba amepata PhD kwa sababu walikuwa wanamfuatilia. Pale ndio nikapata nguvu sasa kurudi huku nyumbani kuangalia hizi VETA za kwetu. Tumegombana we vyeti vya VETA hata ukisoma miaka mitatu, miaka miwili, zamani wakifundisha useremala miaka mitatu, miwili, watu wa NACTE hawataki kuelewa kabisa. Wao wanaotambua ni wale wanyapara wanaosoma degree ya engineering ya chuo kikuu. Lakini wale manyapara hawafanyagi kazi, wanaofanya kazi ni hao mafundi mchundo. Lakini karatasi wanaona kazi anayofanya, lakini karatasi ya recognition inayofanana na kile wanachokifanya wakawa wagumu sana. Nafurahi sasa angalau wamewapa vyeti vinavyofanana angalau na ile. Lakini sisi tunayo hiyo kasumba sana. Watu ambao hawajakaa kwenye chumba cha boksi la kona nne, akakaa, umesoma miaka mingapi? 4, anasema huyu ana degree kweli. Lakini humuulizi huyu ambaye hakusoma anajua nini? Unaishije? Huko mtaani anatengeneza pesa kuliko wewe. Huyo unaona hana maana. Mwenye maana ni yule aliyekaa miaka 4 au 7 kwenye chumba cha kona nne. Sio maisha. Kwa hiyo tuwasaidie Watanzania kuishi. Elimu yetu iwasaidie Watanzania kupata maisha bora zaidi. Sasa Chuo Kikuu Huria, na ndio lengo la Mheshimiwa Rais sasa, anataka elimu hii iwasaidie Watanzania kupata maarifa yatakayowawezesha kuishi maisha bora zaidi. Haiwezekani mtu amesoma kama huyu rafiki yangu ameniambia hapa leo huko Chuo Kikuu Huria, lakini wako wenzako wako mtaani wana vyeti hivyo hivyo, degree 7, lakini hana kwa kwenda akiamka asubuhi. Sasa haya hayawezekani. Kwa Chuo Kikuu Huria mnaweza mkatupa mwanga wa kusaidia, kutupa mwanga wa kutuelekeza, wa kufanya vizuri zaidi, ili hata wale vijana wanaotaka kupata degree za mwanzo au elimu yoyote wakimbilie Chuo Kikuu hiki Huria. Lakini kwa hatua tuliopitia, Profesa, nawapongeza sana. Kwa sababu najua mnajitolea sana, mnachekwa sana. Mimi najua hata profesa aliyoko hapa wakati mwingine wenzenu kule ukiwakuta wanasema profesa wapi chuo kikuu? Ah bwana, profesa gani yule? Si unajua tena wenyewe kwa wenyewe. Lakini duniani huko soma matajiri wote duniani, wewe ugugo tu, angalia elimu zao, lakini ndio wanaoongoza kwa ufadhili duniani. Kwa Kwa hiyo msikate tamaa, nawapa moyo, lakini tuimarishe hiki chama chenu ili midomo ya kusema na kufafanua iwe mingi zaidi. Tutakapokuwa members wa Registrars Association kama hii, tutakuwa na nguvu ya kusema mahali popote kwa sababu tunalo jukumu. Tunalo jukumu. Na wengine wengi wameendeleza vyuo vyao kutokana na watu waliopo nje. Wana uwezo wa kusema zaidi kuliko nyinyi, kwa sababu nyinyi midomo yenu ina mipaka. Kuna nidhamu. Unatakiwa useme mpaka mahali fulani. Kukutana na waziri wewe lazima upange ratiba na ujitayarishe hata aina ya nguo ya kuvaa kwa miaka labda mitatu minne. Lakini wakiwa alumni kama Mudhiri, anampigia simu moja kwa moja. Anazungumza naye. Kwa hiyo mambo yenu yanaweza kwenda haraka zaidi kwa kuongeza midomo au nafsi nyingi zaidi za kusemea chuo hiki kwa malengo mazuri. Mimi nawashukuruni sana kwa kufikiria kuanzisha jambo kama hili zuri. Nataka kuahidi mimi na wale nao waweza tutashiriki vizuri katika kuhakikisha kwamba chombo hiki tunachokiunda leo kinafikia malengo. Na yule mwenyekiti, yule rais wa hii ni naye mtoto wangu, yuko bungeni pale, namtunza vizuri. Tutakuwa na kwa ndamkumbusha kumbusha ili jambo hili lifanyike vizuri zaidi. Baada ya kusema maneno haya, sasa niko tayari kukizindua rasmi chama cha wahitimu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Lukuvi kwa hotuba yako nzuri sana ambayo kwa hakika imesheheni mambo mazuri, na sasa unakwenda kuzindua rasmi jumuiya yetu hii ya wahitimu. Kielektroniki pale kuna sehemu watakuonesha. Kama ulivyosema, chuo hiki kina wahitimu wengi sana. Mpaka sasa tunavyozungumza kuna wahitimu 50,000. Kwa hiyo wengine wanatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, YouTube, Zoom, wanafuatilia huko walipo. Hivyo basi utakapozindua hapa nao kule wanaiona. Naam. Kwa hiyo atateremka hapo Bwana Sanga, eh? Atakuja kwa pale kuna kitufe cha kubonyeza, basi mambo yatakuwa mkali kali. Hapana. Anakuja hapa. Anakuja hapa. Anakuja kukliki hapa. Sawa. Sawa. Naenda kwa tayari Sanga? Inaonekana. Aha. Tunakwenda kuzindua rasmi jumuiya yetu ya wahitimu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania pamoja na mipango yake ya baadaye. The launch of the OUT Alumni Association and its future plans. The launch of OUT Alumni Association and its future plans. Tunakwenda kuizindua sasa.
Inakaa vizuri. Nafikiri inatosha ndugu Sanga kwa design ile. Ehe. Yeah. Mheshimiwa Lukuvi, karibu kwa hapa, uteremke kidogo, kuna kitufe cha kubonyeza. Karibu sana VC, sindikize mgeni wetu Mheshimiwa Rais Maige, alumni, mtoto wa Mheshimiwa Lukuvi, karibu. Sawa sawa. Karibu Mheshimiwa Brigadier General, nawe sogea pale. Yes. Your Excellency, the Ambassador of the European Union. Yes, karibu balozi. Haina shida, zinaonekana. Ndo inakwenda sasa. Itakwenda, unazidi kujaa kidogo. Umeiweka kwenye mtandao. Tunapiga makofi basi jamani, mambo yanakwenda vizuri pale. Uzinduzi wa jumuiya ya wahitimu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania pamoja na mipango yake ya baadaye. The launch of the OUT Alumni as Alumni Association and its future plans. Mambo yanakwenda. Mambo yanakwenda, hiyo inakwenda, inakwenda inajaa vizuri. Muda si mrefu mambo yatakuwa mukashara, yatakuwa mubashara, mambo yatakuwa mukali kali. Sasa hivi tu the launch of the OUT Alumni Association and its future plans. Piga makofi ya kutosha jamani, eh? Kwa hiyo sasa, kwa jinsi inavyoonekana pale, naona ni kama mambo yamekuwa tayari, au sio ndugu Sanga? Yameshakuwa tayari kwa sababu imewahi kufunguka ile kabla hili halijamalizika la kujaa. Kwa hiyo sasa tupige tu makofi ya kutosha kuashiria hili jambo tumelimaliza. Ehe. Ya mambo ya teknolojia haya, unajua tena wakati mwingine yanawahi, yanachelewa, lakini tumeishazindua rasmi. Ehe. The launch of the OUT Alumni Association and its future plans. Mambo yako vizuri sana. Tunaomba viongozi wetu mrudi kwenye nafasi zenu na hilo hapo juu mlitoe sasa. Asante sana. Tunaomba viongozi wetu mrudi ili tumalizie neno la shukurani na kadhalika. Naam. Tunamalizia tu, yamebaki kidogo sana. Yeah. Tunamalizia tu mambo ya shukurani na kadhalika ili tuwaruhusu viongozi wetu wana majukumu mengine ya ujenzi wa taifa. Jamani, Alumni Association yetu tayari imeshazinduliwa. Alumni Association oye! Alumni Association oye! Asante sana. Mheshimiwa Lukuvi, hotuba yako ilikuwa nzito na nzuri, na kwa kweli sisi kama wanahuria tunajivunia sana wewe.
Miongoni mwa alumni wetu ambaye umefanya kazi kubwa kwenye taifa hili katika wizara mbalimbali, na sasa bado unaendelea kufanya kazi hizo. Umetokea hapa Chuo Kikuu Huria. Kwa hakika sisi tukikuona huko tunafurahi sana na tunasema huyu ni alumni wetu, anatekeleza mambo mazuri kule. Tumpe makofi ya kutosha. Asante sana Mheshimiwa Lukuvi. Karibu sana Lukuvi, Huria cha Tanzania. Kwa wingi wako ujuvi, hapa ndipo lipitia. Hongera sana Lukuvi, chuo chako cha Huria. Huria cha Tanzania, chuo bora nawaambia. Asante sana Mheshimiwa Lukuvi, ubeti huo mmoja unatosha kuonyesha tu furaha yetu juu ya ujio wako leo hapa na kazi nzito ambayo umeifanya, lakini mchango wako kwa taifa, tukitambua elimu tuliyokupa hapa unaitumia katika kuleta maendeleo kwa Watanzania wote. Naomba sasa nichukue fursa hii kuwakaribisha makundi mawili yaweze kutoa neno la shukrani. Kwanza ni mwakilishi wa wafanyakazi, ndugu yetu Rais Ali Abdalla, Dr. Ali Abdalla, alafu serikali ya wanafunzi Rais Felix Lugeyamo. Karibuni mtoe neno la shukrani kwa dakika tatu tatu, alafu tumkaribishe Profesa Varisanga aweze kufunga shughuli yetu. Haya, mara moja basi. Dr. Ali Abdalla.
Habari ya mchana, Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu mkuu wa chuo, wageni waalikwa, viongozi mbalimbali, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari ya mchana tena. Mambo mengi, lakini kwa muda ambao nimepewa nadhani tu itabidi ni summarize kile ambacho nilitakiwa kuongea. Yameongewa mengi, tunashukuru mgeni ameongelea baadhi ya mambo ambayo nitaka kuyaongea kwa ufupi, lakini nashukuru tu, labda nitaongezea kidogo. Katika dhana nzima ya elimu ambayo ameongea, ni vitu vichache ambavyo tunaweza kama wanataaluma, na ndio role yetu washauri wa elimu, na ni sehemu ya mawazo katika kuleta fikra mbadala kwa serikali. Ni rai yangu kwamba sehemu kubwa ambayo wanataaluma tunaifanya ni eneo la mchakato mzima wa elimu. Tumeona kuna mapengo mengi katika eneo la mwisho tunapoitizama kiwanda kizima cha taaluma. Eneo la mwisho wananchi wamekuwa wakilijadili kwamba wahitimu wanashindwa kuonyesha kile ambacho wamekipata. Sasa nini rai yetu? Kumekuwa kuna mifumo mingi inajadiliwa katika kujazia ile ombwe, lakini nadhani ni wakati mwafaka sasa wa kufikiria industry hii kuweza kuintegrate traditional education na formal education kama suluhisho. Nadhani labda wakati wa mijadala ni nafasi nzuri ya kuweza kutizama. Kuna maswali mengi watu wanajiuliza, kwa nini wahitimu katika elimu ya jadi hawakuwa na shida ya utafutaji wa ajira? Kwa nini waliweza kumudu maisha mapema zaidi? Kwa ina maana ule mfumo ulikuwa uko makini. Iwapo tuta integrate traditional education with formal education, tuta resolve the existing problem. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa UTASA kwa maneno mafupi lakini mazito, yana hekima ndani yake na watunga sera wameisikia. Asante sana. Rais wa serikali ya wanachuo ndugu Felix Lugeyamo, karibu.
Asante sana Bwana MC. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu William Lukuvi, mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa balozi na wawakilishi wa balozi rafiki hapa nchini, Makomredi, marais wenzangu wa UTASA, Convocation na Alumni, Mheshimiwa VC, waheshimiwa manaibu wakuu wa chuo wote mlioko hapa, wakuu wa vitivo, mabibi na mabwana, waandishi wa habari na wanafunzi wenzangu ambao tumepata nafasi ya kuwepo hapa, na wasalimu kwa jina la Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Nilijua hapa tutapata shida kidogo kwa sababu kabla ya kwenda kwenye jamhuri tuanze na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Sasa nikisema na wasalimu kwa jina la Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, wote tunaitikia elimu bora kwa gharama nafuu. Elimu bora kwa gharama nafuu, affordable quality education for all. Na wasalimu kwa jina la Chuo Kikuu Huria cha Tanzania.
Elimu bora kwa nafuu kwa wote.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi niliyopewa ni ndogo sana. Kweli nijipanga kusema mengi, lakini haya mawili nafikiri yatakuwa na ubora zaidi. Na ikikupendeza, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Alumni pia na wewe huko huko kwenye siasa, na Mheshimiwa Lukuvi, hili naamini kabisa unaweza ukalibeba. Swala la tuna kitu kinaitwa image identity crisis. Yaani Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kuna wakati mtu unashindwa kuelewa au kujieleza kwa mtu ambaye ametoka kwenye four walls classes, yaani uzungumze naye akuelewe. Hata sisi wenyewe tulioko humu tunaofundisha, na sisi wenyewe wakati mwingine tunashindwa kuelewa exactly kinachosemwa ni nini. Kwa hiyo hata watunga sera ukiwa unazungumza nao kwamba Chuo Kikuu Huria cha Tanzania utoaji wake wa elimu huko hivi na unapaswa uwe tofauti, na ikibidi kipewe nafasi ambayo ni tofauti na vyuo vinginevyo, ni ngumu kukuelewa. Kwa sababu yeye ametoka darasani kwenye madarasa manne spoon feeding, alafu namwambia sasa ninataka unitungie sera ya mtu ambaye atakuwa huru kama kuku wa kienyeji, ambaye asubuhi unamfungulia anaenda kutafuta chakula yeye mwenyewe, jioni atarudi ndani, alafu nyama yake ni bora na tamu sana yenye virutubisho vingi kuzidi yule brohela, wakati yeye ametoka kwenye brohela. Wakati mwingine inakuwa ngumu kidogo. Sasa nasema hili nalisema kwa sababu ninyi mnashiriki kwenye kutunga sera, na naamini kabisa nafasi mlionayo katika serikali, katika bunge na kwa taifa hili ni kubwa sana. Ninaamini kabisa hili mkilibeba itakuwa rahisi sana, na hapo tutaondoa kile kilio alichokiweka VC mara ya kwanza cha ukosefu wa hela. Kwa sababu kama mimi nimesoma, kama mimi nimefanya kazi ya uvuvi kwa miaka 20 au 30, niko vizuri sana. Ni sehemu gani kupitia kwa elimu ya kile nilichokipata? Kweli kabisa hatuna. Na kwa wakati mwingine nilijaribu kusoma leo hotuba aliyoitoa Mheshimiwa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tarehe 5 Machi mwaka 1999 hapa, wakati anatunukiwa shahada moja hapo ya elimu. Alisema hivi: elimu iliyolengwa kwa ajili ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ni ya kumjenga mtu kujiendeleza na kumfanya aweze kukidhi maisha yake yeye mwenyewe. Na kwa kipindi kile wakati anasema, alisema kimsingi anasikitika kwa sababu mfumo uliokuwepo awali uliachwa pembeni, na sasa tukaanza kuandaa wasimamizi baada ya kuandaa watendaji. Hapo ndipo tulipopata shida kidogo, na nikiona na sasa hivi hiko hivyo hivyo. Nafikiri kwa nafasi mlionayo inawezekana kabisa kubadilisha mfumo wa sera nzima isiweze kuona kwamba Chuo Kikuu Huria ni sawa na University of Dar es Salaam. Lakini jambo la pili ambalo liko mikononi mwenu, gharama ya kumsomesha mwanafunzi mmoja katika Convention University inaweza ikawasomesha wanafunzi 4 au 5 katika Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Nafasi ya serikali ni ipi? Natambua ilani ya chama inasema lengo la chama ni kuhakikisha kunakuwa na wasomi wengi nchini, na nafasi hii tunaweza tukaipata kupitia Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Pale Loan Board tunashindwa kupitisha kahajenda, ninyi kama wakubwa ikiwapendeza, na kuona kwamba Basi weka hata bilioni 1 au 2 usomeshe wanafunzi zaidi ya 30,000 au 40 Chuo Kikuu cha Tanzania baada ya kusomesha wanafunzi 1,000 kwenye Convention University. Sisemi kwamba vinapaswa viondolewa, hapana, ila ninachosema kwa huku unaweza ukapata elimu bora au ile ile kwa gharama nafuu kuliko ambayo ungetumia gharama kubwa kupata elimu kwa watu wachache ambao kimsingi wote mwisho wa siku mnakuja kufanya kazi moja. Lakini pia tuangalie kwenye sera. Kwa nini mwanafunzi akisoma Kenya akaishia form 4 anaweza akajoin chuo kikuu na akamaliza degree? Akija Tanzania tutamwajiri. Akija kwa mfumo wa elimu ya Tanzania amemaliza form 4 ajoin first degree, haiwezekani. Na wote tuko kwenye East Africa. Lakini akimaliza first degree akija huku tukamwajiri, na inawezekana labda akaperform kutuzidi hata sisi ambao tumekwenda form 5, form 6, diploma, certificate and such all stuffs. Kama Chuo Kikuu cha Tanzania nafasi yetu ni hipi? Nimesema niyaseme haya kwa sababu natambua kabisa nafasi mlionayo kisiasa, na hii ni jambo kubwa sana, kwamba jambo la msingi la kwanza kwa kila alumni yeyote anapaswa kurejesha fadhila kwa chuo alichokisomea. Nasema haya kwa sababu mimi kwenye serikali yangu nikiwa alumni, lakini pia nikiwa serikali, nikiwa rais wa serikali yangu ya wanafunzi, kwa miaka miwili iliyopita tumetumia zaidi ya milioni 30 kusomesha wanafunzi 50 hapa chuoni. Ninyi kama alumni members mmefanya nini? Mheshimiwa Maige, nafikiri hilo likuume zaidi, lakini Mheshimiwa Lukuvi nafikiri hilo pia ulibebe, na viongozi wengine wa kisiasa mliopo hapa mlibebe na kuona ni kwa jinsi gani tunaweza tukasogea zaidi ya hapa tulipo. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu kibariki Chuo Kikuu cha Tanzania na Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.
Asante sana ndugu Rais serikali ya wanachuo kwa maneno mazuri ya shukurani, lakini pia na nyongeza kwamba ni vipi tunaweza tukaendelea kuimarisha zaidi mifumo yetu. Naomba sasa nimkaribishe kutoka NBC mtoe na nyie shukurani yenu kwa, lakini wakati huo Dr. Malia, wakati NBC anakuja, kwa niaba ya management njoo utoe shukurani hapa. Basi amefika NBC. Basi akitoka NBC alafu Dr. Malia utamalizia, kisha rais wa convocation atafunga shughuli. Karibu Josephine kutoka NBC. Jina nimepatia eh?
Ndio, nimepatia.
Okay, karibu sana.
Asante sana. Shikamooni wakubwa zangu. Kwa majina naitwa Josephine Temu, ni meneja biashara maendeleo benki ya NBC kwa branch ya Victoria. Tuna furaha kubwa sana ya kuwa hapa na kushirikiana na chuo cha Open University. Salamu zetu kubwa, mambo mengi sana yameongelewa hapa kuhusu elimu, lakini kama benki pia huwa tunajihusisha na watu mbalimbali. Najua benki ya NBC imekuwa ikifanya kazi, inatoa huduma mbalimbali za kifedha kwa zaidi ya miongo mitano, na wengi wenu walikuwa wanajua kwamba ni tunafanya biashara sana na makampuni, lakini pia tunatoa huduma na watu binafsi. Kwa vile tuna muda mchache, nitazitaja tu kidogo, lakini naomba baada ya hapa niko na wenzangu, naomba msimame mara moja mpunge. Naomba tukimaliza hapa mtawaona, wataweza kuelezea kwa kirefu zaidi. Ila kwa fursa ambazo ningependa kuziongelea, kwa sababu wengi wenu naona ni watu wazima, kama NBC pia tunatoa huduma za bima, haswa bima ya afya. Najua wazee wengi huwa tuna changamoto ya kupata bima za afya. Kwa hiyo NBC pia tunatoa huduma ya bima za afya. Pia tumeanza kutoa huduma za la riba kwa wale ya dini ya Kiislamu. Pia tuna huduma za kibenki ya la riba. Pia tunatoa huduma za mikopo ya aina mbalimbali. Sasa kwenye mikopo tuna mikopo pia ya wastaafu. Kwa hiyo hata kama umestaafu unaweza ukatumia ile pensheni yako kuchukulia mkopo pia. Kingine ni kwamba pia tunaweza tukawafungulia watoto wetu akaunti na vinginevyo vingi. Muda ni mchache, ila naomba tuonane, tuwasiliane, tutaweza kuwahudumia zaidi. Asanteni sana.
Asante sana kutoka NBC. Benki yetu kwa kweli inafanya kazi kubwa mno na sasa ndio inadhamini Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Asante sana. Karibu Dr. Mallya.
Asante sana mgeni rasmi. Asante sana, natambua uwepo wa viongozi wote wa taifa na kitaifa hapa, wa taifa na kimataifa hapa, pia viongozi kutoka nje wa chuo ambao ni madeans, madirectors. Nimekuja hapa kwa niaba ya management kusema kidogo tu kuhusu shukrani zetu kwa Mheshimiwa Lukuvi na nyinyi wote mliokuja hapa. Napenda kueleza kidogo sana kuhusu idara ya consultants au directorate ya consultants ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Tunatoa huduma za ushauri wa kitaalamu na huduma mbalimbali za ushauri wa kitaalamu kwenye sekta ya elimu, afya na sana sana pia tumebobea kwenye eneo la TEHAMA. Sasa mheshimiwa alizungumzia kwamba tunatakiwa tufanye shughuli mbalimbali ambazo zinasaidia jamii. Tunazifanya kwa kweli. Tuna mafunzo ambayo yanakujenga wewe uweze kufanya kazi. Mfano, kuna kitu kinaitwa GIS, Geographical Information System, sijui Kiswahili chake, lakini tunafundisha, tunaweza kudigitize mambo mengi. Mfano, unaweza kujua bomba la maji limepasuka sehemu gani ukalilocate kirahisi. Kwa hiyo tumefanya mafunzo haya kwa watu wa idara ya maji, mamlaka za maji nchi hii. Kwa hiyo tunaomba mtushike mkono. Nyie alumni wetu mna position mbalimbali, sehemu mbalimbali, tutakuja huko, tutakuja wizarani, tutaomba mtushike mkono. Na nitakapotoka hapa nitaomba mawasiliano yenu ili niweze kufuatilia, kwa sababu sisi tunafanya vitu ambavyo vinabadilisha jamii kabisa, sio kwamba ni theoretical, ni more practical. Kwa maana hiyo basi nawaomba mtushike mkono. Asante sana.
Asante sana Daktari Mallya, mkurugenzi wa masuala ya ushauri wa kitaalamu, lakini shukrani zako kwa niaba ya management ya chuo tumezipokea. Profesa Bisanda, rais wetu wa convocation, tunakuomba utufungie shughuli yetu ya leo. Karibu sana Mheshimiwa Rais, nafasi ni ya kwako.
Asante sana ndugu MC. Mheshimiwa mgeni rasmi Bwana William Lukuvi, mbunge, Rais wa Open University Alumni Bwana Almasi Maige, makamu mkuu wa chuo Profesa Bisanda na makamu wetu mkuu wa chuo mstaafu wa kwanza Profesa Geoffrey Mmari. Naomba nitambue uwepo wa wawakilishi wa makamu mkuu wa chuo kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, karibu sana. May I also recognize the presence of His Excellency the Ambassador from European Union and the Excellency Ambassador or Representative of the Embassy of South Sudan. Naomba nimtambue mwakilishi wa mkuu wetu wa majeshi, nitambue wanafunzi wetu, international student from Central Africa, our international student from Libya, and the other students or alumni today we call them. Mimi nimeombwa nitoe vote of thanks, lakini nashindwa kusema manake wa South Africa wanasema, "What can I say when the people have spoken?" Sasa watu wameongea sana, kwa hiyo na mimi nisemeje? Lakini nipende tu kumshukuru sana mgeni rasmi. Nipende kumshukuru sana kama alivyosema makamu mkuu wa chuo kwamba ni mtu ambaye tumekuwa naye, ametusaidia sana, na leo ametupa challenge kwamba sisi tusiseme tu alitusaidia, bado ana uwezo wa kutusaidia, tumtafute ili atusaidie. Akatupa challenge nyingine, akasema kuna mtu au watu mnaweza mkawatumia kwa nafasi zao, nyie mnao. Sasa kama hamwezi moja kwa moja, tunaweza vile vile kumwambia wewe uko karibu zaidi na huyo mtu, utusaidie.
Na shukuru sana rais wa wanafunzi Woso amezungumza kitu ambacho nilitaka nikiseme. Uwepo wa wabunge kama alumni wetu ni nafasi kubwa sana na tunapaswa kuwatumia. Mheshimiwa Lukuvi na Mheshimiwa Rais wa Alumni Association, sisi tunawatumia, tunaomba tuwatumie. Hatutangoja tena mpaka mheshimiwa tuambie mbona hamjaja. Sasa tunawaomba rasmi. Kuna kitu amekisema rais wa wanafunzi hapa ambacho nilitaka nitete na nyie baadaye, lakini kwa sababu ameshakisema na mimi nitaongezea tu kidogo kwamba ukiangalia wanafunzi wanaokuja Open wakipata loans ni wachache sana, lakini Open University ina uwezo wa kusomesha wanafunzi wengi kwa loan ndogo. Kwa hiyo tukilobi kwa kupitia ninyi kwamba mwanafunzi atakayeenda direct kusoma Open University yeye anapata mkopo, watakuja. Kwa hiyo tunaomba kwamba mtusaidie, kama serikali ikiamua kuwapa wanafunzi mkopo ili wasome Open University watakuja, na sisi tutawatoa wanafunzi wazuri katika kujenga taifa letu. Naomba nisije nikawachosha watu kwa sababu kama nilivyosema, people have already spoken. But I'm delighted on behalf of the university for your presence, Your Honor. I think you know a little of Swahili. Not all things pass their way. You managed to catch some few. We were really appreciating your presence, and we hope that we will continue to work closely with your continent, Europe, as well as our comrade from South Sudan and our future president of Central African Republic. After having said so, I declare now the session is adjourned. Thank you very much for your attention. May God bless you all. But before you go, just a little off record.